Recording here.
Maiki imeangaliwa.
Market. Nitoe hizi vitu hapa, sijui zinafanya nini hapa.
Gle.
Tu tu. Pum, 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 pum.
We ain't going nowhere. We ain't gone nowhere. We can't be stopped now 'cause it's bad boy for life. Haya, mark it again.
Tena.
Where my Z?
Mhm.
Let's do this. All right, ladies and gentlemen, welcome to a special edition of the Kisiangani Podcast.
Yeah.
You guys, today we have eclectic collection of peeps.
Mhm, mhm,
Watu wazito sana.
Jack Alita is back in the building, you
mhm.
Aha.
guy.
Finya kabisa.
Karibu sana bwana Jack Alita.
Ah, nashukuru. Anytime.
Me and Jack Alita tumekuwa tukihang out sana lately.
Mhm.
Yeah, man.
Lately nimekuwa nikikuona sana.
Ah, you guy bana.
Mmekuwa mkionana, mmekuwa love birds ama nini?
You guy tumeonana yetu yote. Pause. No. Tunapiga tu ma show nini nini nini.
Okay. Oh, kazi kazi. Mhm.
It's good to have you again, Jack Alita. Nilikuwa na Jack jana kwa radio, you guy. Ulifika home saa ngapi, man?
Around kitu saa 6.
Yeah. Damn, you guy.
Ni uite hivi.
You guy, bana.
Straight out of uite hivi.
Wait.
Sijali, I relate. Msa anaonekana kweli, you guy. Hii mic haifuniki uso yake.
Sijui, sikonfirmie pale.
Ha? Ati? Acha ni kidogo tu hivi.
Mhm. Mm.
Alafu sasa hiyo unaweza adjust hivi. You think iko fiti?
I think iko perfect.
Hebu achilie tuone.
Iko perfect.
Oh, you think so? So sasa unani accuse ati siku hizi mi job yangu ni
Ah.
Ni kuangalia ma mic.
kuadjust my mic. Cheki.
80% ni kuzisorora. But hizi mic ni hatari. In fact,
But we need to figure out how to
Hii ni upgrade by the way.
na propose anyone mwenye alikami pod kabla tununue mic arudi tena sasa.
arudi. Now that we have new mics.
Mhm.
Maze.
Bitch! Wait, Ezra Keros in the building. Ezra Keros, karibu sana. Ezra Keros is making his second debut hapa. It's not a second debut.
Mhm.
His second appearance on Kisiangani Podcast.
Appearance. Yeah.
Uko fiti?
Huwezi debut 2 times.
Mhm. Mi niko salama sana.
Maisha inakupelekaje, bra?
Ai, ai, karibu niende Sayuni on Saturday bana.
You guy ulikula nini, bra, you guy?
Ah, nilienda nikafanya collection ya street foods.
Uh-huh.
Wapi?
Nikaanza na mahindi choma. Wanaitanga mshikaki ama nini hiyo nyama ya kuchoma inadungwa dungwa na toothpick refu. Ndo nikaenda nikakula chapo beans. Saturday sasa. Okay.
LeBron James.
You guy tumekatia hiyo flow mbaya.
Eh.
Nika tutaendelea tu.
Cheki. Kobe Bryant. Ule msee wenyu wabakie mwenye alikama hapa hivi pod alikuitwaje?
Ligare.
Ah, Ligare is disappointed in your skills, maze.
Poleni.
Cheki.
You can tell watu wangu wote.
Waba.
Haya, no more unprofessional shit.
Mhm.
Huh?
Ukakula mshikaki.
Haya, tuanze hiyo story tena. Ati tumbo ni mbaya.
Ai, karibu niende mbinguni bana.
So ati ulikula nini?
Nilienda nikiokota food kwa njia.
Aha.
So nikaanza na mahindi choma.
Uh.
Nikatoka hapo nikaenda nikakula inaitwa mshikaki ama whatever. Hii nyama inadungwa na toothpick refu.
Wapi hapo?
Doni. Nikaenda nikakula mahindi yenye imechemshwa. Nilikuwa nimepata pesa bana. Ndo nikatoka hapo nikaenda nikakula chapo beans. Ai, ai.
That is all in one evening.
One afternoon to evening.
Uje ushaisikia kitu inaitwa OMAD?
Yeah. Omad ni nini?
One meal a day. Mi na advice mazee mjaribu hiyo OMAD, mnadhania ni kuumia na umia.
Ati, oh my dear guy. But this guy wasn't eating a meal, he was snacking.
Na hiyo place
Ah, hiyo ni ya meal mzee.
walikuwa unhygienic
Eh?
Mshikaki ni snacking.
vibaya sana.
Mshikaki seed meal? Sini yako ka stick with a
Oh, by the way ni kenye.
Mhm.
few pieces of meat wenye anauza so moja.
Mhm.
Mazee.
Mhm.
Ama ulibaya macho yako?
Yangu ilikuwa chwani.
I think mshikakis are yeah, bana.
I wish hiyo ilikuwa red flag. Chwani na ilikuwa Mburundi anauza.
You guys think ilikuwa na manyama za donkey, bro.
Ama panya, hizo mapanya za
But you guys, why are you accusing wa Burundi of selling mapanya, you guys? Umse ni mnini?
Kwani anasema anafanya
cheki mse.
Umse ni mlack of immigrationist.
nini mapanga?
Cheki, sikia nikwambie.
Siwahi kanyaga Burundi.
Hukuona hii video?
Umse mazee anaingilia manini.
Ah, hapana.
Umse ni nini?
Hawa se nawapenda. Nilikuwa nakunywa kahawa yao.
Umse ni lack of empathetic.
Mazee tushaikuwa na Mburundi mwingine hapo mtaa. Mazee ule msee alikuwa, unaona venye wakuanga wa hard working.
Aha.
Mazee si tuliangukia the laziest Burundi ever.
Oh, for real? Alikuwa mkudu?
Tulikuwa tumeanzisha ni ya kufanya ni makuku huko home.
Oh, so
Very
Ya
alikuwa staff member.
so alikuwa staff member.
kuslaughter ama kufunga.
Are you sure alikuwa Mburundi, bra?
Hata sisi tulianza kushuku tukajiuliza, ai, wewe tumeangukia Mburundi mgani huyu bana?
Cheki, huyu ni Mkongo. Huyu hakuna kitu anafanya. Huyu si Mburundi.
Kwanza mzee alianza na kusema, so huyu tutamlipa vizuri. Jua watu wananyanyaswa hapa nje. To make sure huyu analipwa vizuri ndo wafurahia tufanyie kazi mzuri. Ah, wapi?
Yeah.
Aya, yule mzee alikuwa asimama aniangalie nikifanya kazi, anza kunitoa makosa. Hiyo hujafanya vizuri.
Na ati Jackie.
Jackie. Alikuwa anaita Jackie. Hiyo hujafanya vizuri. Hey, najiuliza bwana.
Ai.
Mimi najua ndo unalipwa mzee.
Alikuwa anaitwa Nkurunziza.
Ingiraneza.
Everest.
That's one of their names, eh?
Wewe si ni president wao?
Everest.
Ah, si pia wao wanaitwa like jina inakuanga common like.
Eh.
Oh, hiyo jina Everest. You guys, unajua prezi wa Burundi alidedi during time ya COVID, you guys.
Eh.
Yeah, bana. Na alikuwa msee wa kucheza ma football nini nini.
Eh.
Na uliona hiyo State House ya Burundi venye inakaa?
Inakaa staff room.
Inakaa ocha, hizo nyumba za ocha.
Yeah.
Unaona venye vitambaa zinatandikwa. Ndio unafinya huko ndani ingie place kama.
Mm.
Ilikuwa inakaa Burundi is very poor, bro.
Eh, you've been?
Yeah, bana. No, I've seen on videos.
Ah.
Although ni Mudhugu alikuwa anasema.
Lakini umekuwa Rwanda?
Eh, nimekuwa Rwanda. But nishaenda Burundi through the airport.
Mm.
Wako na airport.
Ukienda tu wapi?
Mse apendi wa Burundi kabisa.
Mzee, ay, hii yake ni deep mzee.
Mse ako na deep hatred
For Burundi.
Ah, unajua tukisoma primary school walikuwa wanasema 90% of Burundi is rural.
for the Burundians. Oh, okay.
So like juu ya kutotembea, honestly mi sijatoka border za Kenya, at least wa Burundi wamekuja Kenya.
But si lazima utoke ndio ujue vitu. You guys, there's something called reading an atlas.
Okay.
Social media.
Geography. Mse anataka kutoka ende Mars ndio confirm Martians si wajinga. Cheki. Unajua Martians? Cheki. 90% of Mars ni uninhabited.
It's a rural area.
No, Burundi, they speak some weird Swahili.
Eh.
Ni mixture ya hiyo Swahili na hiyo language yao. I don't know if it's Lingala, but si Lingala because it's Burundi. Alafu, so unajua it's just one country yenye Mabelgian walikata in half.
Oh, so ni the same na Rwanda.
Yeah, it's just the same country.
Eh. But development wise wako on different
Juu watu wako more or less the same. Nyuma,
Yeah, wako
levels.
wako nyuma, wako nyuma.
nyuma yake yote.
Mbona?
Wako nyuma like it's a maybe ni okay.
I don't know why, to be honest. I don't have I can't put anything to it, but I know there are many French people there.
Mm. Mm.
It's very beautiful, you guys. There's another lake. So as you're in the aeroplane taking off, unaona the city next to the lake.
Eh.
Yeah. So inakaa poa sana. So it's there are many French people there.
Mm.
Alafu it's affordable for them because the place is poor.
Na capital city yao inaitwaje?
Bujumbura.
Hapana.
Eh.
Ili change, nilisikia ili change.
Si Bujumbura?
Hapana.
Ili change to?
Such a small country
Sasa hiyo
Buj.
wana change.
inaonyesha nyinyi ni wazee.
Yeah. Ili change to what?
Sikumbuki jina, sikumbuki jina.
Sasa unasema ili change
Ah, na
Lakini ili change.
alafu tushue you guys.
utuambi.
Ebu fact check your story.
Unataka kuona huyu msee anataka kutupima hapa, si ndio?
Yeah. Umse anataka unajua umse hapendi Burundi, you guys. So anataka hata kuchange jina ya
Na nimeona.
Hebu confirm.
capital city yao.
Wali change.
Seme ni Kisii.
Yeah.
Wali change by the way. Wali change.
Yeah.
So Burundi in advance.
Kusungirara. Nusundire.
Wait kwanza, Burundi inatoshanaje kwanza?
Una guess majina msee.
Burundi inatoshana aje kwanza?
Burundi ni kadogo.
Ni ndogo.
Doni na Buruburu ni oh na Burundi.
It's you guys, unajua Tsavo National Park is bigger than Rwanda, you guys.
Aha. What?
I think Rwanda can fit there twice, you guys.
Gitega.
Oh, they changed it for real. Wish you guys Keros, you guys with the.
Ah! Nilikuwa historian bana kitambo.
Bujumbura was formerly the country's political capital. In late December 2018, Burundian President Pierre Nkurunziza announced that he would follow through on a 2007 promise to return Gitega to its former political capital status, with Bujumbura remaining as economical capital and center of commerce.
So when did it change? Oh, so meaning Bujumbura is still there, but it's no longer the capital city. You guys umesikia?
It's Gitega.
So they've moved it to ni kama Dar es Salaam and Dodoma. See, Dodoma is like the HQ ya
So kama sasa venye wanasema
Ushasikia nini?
capital city ya Tanzania.
Ushasikia hizi facts za pia nini pelekwe Macha?
kuna aha.
Capital City.
Heri waipeleke labda hapo.
Okay, Machakos ilikuwa administrative nini whatever kitambo city.
Yeah, it actually was.
Yeah, ndio ikahama juu kuna country zenye unapata Wako na administrative capital, then kuna hiyo capital nyingine on the other side.
Yeah.
Eh.
Yeah, Macha was actually supposed to be what nice.
A country like Senegal ama maybe we can confirm for next time.
I know Nani, I know Lagos, they moved the capital to Abuja.
Abuja.
Yeah, so Abuja is cleaner and neater. I feel like Nairobi will need a similar approach because of we are like it's too messed up.
Yeah, sure.
So if we move, Nairobi just remains as is, and then now they develop a new organized, planned city somewhere else. Ka Konza.
But sasa
Ushaona hizo video za Konza? Inakaa fiti. Yeah, inakaa
ilikuwa project ya Emilio Mwai Kibaki.
Maze, Emilio, my guy, you guy, he's still doing things from the death.
Maze.
But do you think he's the best president Kenya has ever had?
I think so. I think he's done the most things. I don't know if he's the best, but till now he's the guy who did a few things which
At least some.
But ina prove.
but also after Moi, I think you guys, it was easy to just go to the next level, you guys.
But still nini
Because Moi wasn't doing the basics. Unajua vitu kama kutengeneza mabarabara. Potholes used to be a thing of the, like a normal thing. Eh? Emilio akaingia akatutengenezea hata barabara ya kwenda LD. Hey, you guys, kwenda LD ilikuwanga horror.
Kabarabara kakonde ama nini?
Ilikuwa konde na rough. Imejaa, ilikuwa na place fulani gari inafanya fanya hivi. So Emilio ingia alitengeneza the roads to LD, tuko Kericho, to Mombasa. Even going to Mombasa used to be a horror movie. Eh? So he just did basic things which I think Moi should have done, lakini walikuwa na pepeta do yao yote.
But
So tuseme kitambo ni kama barabara ilikuwa imetengenezwa for gari kidogo juu gari hazikuwa mingi.
Ay, gari zilikuwa mingi.
Ama?
They were just eating the money, you guys. There's no reason for bad roads.
Okay.
Unajua time ya Moi mabuilding mingi hazikuwa complete, zina completiwa. So you see a building, alafu it's just not completing. It's not being completed.
kama ile fulani ya tau katikati.
Ka kuna building fulani pale Nyayo hapo down kidogo. I don't know if you guys know that building.
Gani? Eh?
Sijui ni ya parastatal gani.
Hazimalizikangi, but kuna ingine hapo Terombe ilimalizika.
Kuna hii ya education.
Wapi?
Education.
Hapo OTC. Ilikuwa imekaa hivyo for long.
Recently.
Hiyo yenye ilikuwa na net, ilikuwa landmark.
Then recently kama ilikuwa na kineti.
Wapi? Wewe unaongelea gani?
Huko downtown huko karibu na Jack and Jill.
Tunaongelea the same thing.
Oh, okay. Oh, ilikuwa imekwama.
Yeah, hiyo sasa. Lakini hiyo si ya gava.
Yeah.
Si ndio?
Sijui mi najua tu iko incomplete then ikakuwa complete.
Yeah, hiyo ni ya some businessman kutoka Thika.
You guys may grew up in at some point in Egerton University. Eh? Most of the buildings hazikuwa completed.
Hata JKUAT same thing.
Yeah, kitambo.
Z JKUAT kuna building nimeona kutoka first year hadi nika graduate haijamalizika.
Moi sasa unasema nini?
Yeah.
Na sasa Moi unasema nini? Admin block yao haijawahi isha.
Oh, paka leo.
Eh, si ndio imemea hadi nyasi.
You guys, hizo do ziko kwa keja ya msee, you guys. Kuna msee anaongea na accent ya David Macharia na hizo do.
Kuna msichana
Check, hello dad, how you doing? I'm so hungry. You guys, maze. Wait, did you guys see your video ya Samia Suluhu akizusha yake yote?
Mi Samia amenichosha.
Yeah.
Ila Ule mi hata sasa najaribu kuavoid tu story zake mazi.
Unasikiaje ukimwona, bra?
Sasa
You guys, me nilikuwa nachoka, audience ilikuwa ina clap, maze. Yeah?
Si ni the same thing si pia Kenya, but hiyo audience ilikuwa politicians ama watu tu.
Sijui ilikuwa wana wamama wengi, you guys. I'm beginning to be afraid of wamama.
Obviously, of course, hadi mimi.
Yeah? She was saying she was lecturing the EU. She was asking him, "Who are you? Mnakuja kutuambia nini?" Yo, who are you alitoa kwa roho.
Nyinyi viumbe.
Eh?
Kwani nchi zenyu hazina shida?
Nyinyi viumbe.
Eh, bana, kwani kwenyu hakuna shida?
Unasikia? Kwenyu hakuna, mnataka kutuambia kuwa kwenyu hakuna shida?
Who are you? Cheki mimi, cheki. Eh? But kenye ilinishangaza sana ni hao mama na wasee walikuwa na clap mpaka wakampatia standing ovation, wakaanza kuimba kiasi.
What? Sasa walikuwa wanaimba song gani?
Cheki, hey, Mama Suluhu, oh, Mama Suluhu, Mama Suluhu.
Yaani wimbo waliimba ama umeiunda sahi?
Nimeimba sahi. You guys. Eish. But I don't think ni wamama tu, ni wamama tu maze. Eish. Kuna mtu aliandika hapo kwa comments ati Magufuli alitufanyia kitu mbaya.
Magufuli alitupeana.
Yeah, bana, you guy. But no one would have predicted.
No one would have predicted.
Hiyo ndo kitu mi huogopa na politics. Huwezi jua msee akipata hiyo power atadu nini.
Yeah.
Anaweza kuwa mzuri kabla afike hapo, afu akifika hapo tushangae ala.
Kama Moi sasa, si walikuwa wanasema, umeiona hadi ile video, ndio baba, ndio mzee.
Yeah, but yeah. But
Hiyo ni gani hiyo?
Like Moi alikuwa so submissive akiwa vice.
so explain ya Alita hiyo video. Alita is floating, you guys.
So kuna video ya Moi akiwa vice president time ya Kenyatta.
Yaani ati ndio baba.
So sasa amepigiwa simu na Kenyatta sasa. Yeye anamwambia ndio baba, anajibu like yes man. Ndio baba, ndio mzee.
Baba alikuwa senior tu nani Moi hiyo time.
Like Kenyatta.
Kenyatta.
Oh, ah.
Oh, hiyo baba nimekuchanganya.
Mimi nimechanganyikiwa. Ai, Moi anaambia baba ndio baba.
Baba ni mmoja, baba ni mmoja.
Lakini hakuwa anasema baba, alikuwa anasema mzee.
Hey.
Mzee.
Check, ndio mzee.
Ah.
Immediately mzee.
Yeah.
Yes mzee. Lakini unajua Moi alisema hiyo time ya Kenyatta alikuwa anaulizwa if Kenyatta asks him to jump, atauliza how high.
How high?
So he used to expect that of his ministers. He used to want the same level of like unaacha akili kwa keja alafu unaenda job, you guys.
Ah. Nigize maruga.
Unaruga,
Unaruga.
Unauza au hai.
unauliza how high. You guys, ukitoka kwa keja unaachia bibi yako akili yako. Cheki. Cheki. Cheki.
Unirudishie jioni.
Ndio mse alikuwa anapiganga masimu at 6 am, bra. Mtu alikuwa na discipline.
Ushaisikia story ya sijai confirm ya CS alipigwa risasi mbele ya Moi?
Si alikuwa mode.
Eh? Nani?
Ushaisikia hiyo story?
Ati nini?
Some CS or some alipigwa risasi mbele.
Alikuwa JM Kariuki na Biwott.
Nani alisema?
Si hizi madocumentary za
The TikTok.
Biwott was involved, but sidhani the other character ilikuwa JM Kariuki wewe bana.
No, wait, haikuwa Biwott, ilikuwa huyu jamaa anaitwaje?
Hii pod iko na alternative fact.
Kuna huyu jamaa alikuwa what?
Miguna Miguna.
Ndio baba.
Ukiwatch kuna
Ali Hassan Joho.
hata tukujie mzee.
Yes, throwing names.
Kuna okay.
Huwezi kujua na Ali Hassan Joho bana.
Hiyo story I think nimeisikia but sikumbuki
So what was the story? Tell me the story.
exact figures wenye alikuwa kwa hiyo story. Ilikuwa wait. Lakini Moi hakuwa hapo.
Yeah, so tell me the story. What was the story?
So story ilikuwa huyu jamaa alikuwa anafaa afinywe finyo kiasi ndiye apeane information fulani hapo. Ndo sasa huyu jamaa aka overreact ndiye afurahishe mdosi. Akaenda hapa ameumiza huyu jamaa. So ikabidi sasa wammalize tu.
So ati Moi allegedly alikuwa hapo. Mbona mimi sijaisikia hiyo story.
Kuna moja ya Moi alikuwa na kuna yenye.
Allegedly ni ile situation ya ule bodyguard wa Sonko. Unaona venye alilimana bare but haikuwa part of the plan.
Oh, hiyo bari.
So allegedly pia Biwott alipull the same move. Unaulizwa swali na Moi na ujibu.
Akajam.
Shit. How come I've never heard that part?
I think ya Biwott ilikuwa ya Ouko, like hizo story venye wanasema.
Hujai?
Na JM Kariuki ilikuwa ya huyo karao sasa mwenye alikuwa na lead hiyo DCI ya kitambo in quotes.
Oh, okay.
But mbona wasee huenda to the next to such extent kuplease msee mazi?
Si inaitwa fanatism.
Ni kutafuta promotion.
You become a fanatic. Alafu unajua unakulia power ya umse. So you benefit from proximity to power and also your lifestyle.
Ai.
So maybe if I'm near this nigga, you guy, I'm getting some tenders, you guy.
Ni ukweli, cheki ona shati ya Atwoli.
What do you mean shati ya toli, you guy?
Si shati ya COTU.
Oh, anavanga hii color shati.
Uniform. Si ndio, si hii shati. So nearness to power.
We, hii story ilitoka hiyo story ya Samia Suluhu, you guy, man.
Mazi.
What do you guys think? Do you think she'll survive in power, mother?
Hopefully not.
I think the Chinese, she'll prop herself up with the Chinese, probably.
The Russians.
Huh? Or to gravitate towards the Russians.
The Russians watamprotect.
Yeah.
Juu si wako na the same ideologies na the same governing style.
So what's
Do they?
Yeah.
the governing style of Russians?
What do you mean?
Like siu jamaa ndiye ananiambia watamsaidia ama.
Hawako very democratic, si ndio?
No, okay, definitely Russia is... It's Vladimir Putin ndio kusema. Si mse opposition alimurderiwa.
Yep.
Wait, Russia wanakuanga na opposition?
Alipewa some mad... Yeah, there was a guy who was like sort of the figurehead of the opposition. In fact, he was a YouTuber.
Alikuwa na post hizo mavitu zake YouTube kama Morara. Unakumbuka Morara na hizo story zake za sijui Vampire Diaries?
Eti Vampire Diaries.
Huko Russia.
Cheki haya, welcome to Vampire Diaries lakini ya Russia.
Russia.
Haya, unaona hii building? Unaona hii Vladimir building?
Aha.
Haijaisha na Vladimir amespend 400. Cheki. Wewe acha kunishika wewe.
Naweza pata hata si Putin alimuua, ni Biwot wa Russia. Hapa!
No, it was a sad story. He was poisoned. Yeah, bwana.
Damn.
He was poisoned and then I think he was in jail. He was taken to jail, so he died in jail. So bibi yake akatoa speech ingine hapo very emotional, huh?
Oh, eh. Ulionanga venye wa Russia walitocharingi wale terrorists wao? The four that were arrested a while back, kama 2 years.
Tuambie story.
Uliona?
Wapi?
Huko Russia wase waliingia kwa dom na bunduki wakata na venye ili make news.
Ah, yeah.
Okay, me I remember yenye waliingia kwa ki inaitwaje ki auditorium.
It's in the same thing.
Yeah, walikuwa wana watch, I think guys were watching a play or something.
Ehe.
Alafu ma terrorist wakaingia.
Wakaingia, then wakashikwa wanne.
So walishikwa ama see they didn't kill them all.
Walishikwa then no, then wakapelekwa kotini.
What?
Then
See, they used some nerve gas to make everybody sleep.
Ai.
Yeah, and then even some civilians died.
Kuna some civilians died.
Yeah, they used some gas, then watu wakalala.
Biological weapon.
Yeah, and then the ilikuwa huko in Chechnya, I think. Oh, those guys don't fucks around.
Then wakipelekwa kotini, unaona venye nyi tukipeleka watu kotini tunasema ati tumeangalia human rights zao. Wapi? Msee ana masikio. Walipita nayo na wafichi wanasema watu nayo tumewaonyesha mbaya.
Na balance aje sasa.
Yeah. Niliona magangsta wengine mazee on Instagram juzi juzi who are being arrested by Russian cops. Mazee walikuwa wanavunjwa, you guys.
Magangster.
It wasn't even gangsters, just they were conducting an arrest.
Mazee.
So they stopped their car, wakavunja wasee hapo kwanza on the spot vibaya.
Mbaya.
And there's somebody recording over there. Alafu sasa ndio wakawapeleka kwa gari onge. You guys, unajua jela za Russia hakuna kulala. Unajua hizo majela za Siberia hakuna like during the day.
So wanafanyanga nini?
So you know unaweza sema, "Ah, nitaenda jela but I'll just be lazing around." You guys, you wake up at 6 or 5 and make your freaking bed and stand up, you guys.
6, So you're standing up the whole day.
Take you guys.
Like
Hakuna ku as in unaweza tembea tembea. It's like a small space. But you guys, there's no kurelax. Yeah?
Waji keep busy.
Ujikeep busy, you have to be busy, you guys.
Wale wase hukuwa wa wild mbaya.
So ni venye mamamu anakuanga home, unaambia aje like unaamshwa 6 asubuhi. Hata kama hakuna kitu ya kufanya, like lazima ukuwe up tu.
Oh, we kuwa tu umeamka hiyo 6.
Eh.
Yeah, man. Hey, but Russia is nasty. Mwana wa Kenya wenye wameingia army, you guys.
Mazee.
Kuna jamaa niliona aliuliwa huko eti alienda kukuwa driver.
Oh, Mkenya. Oh, wa?
Russia huko. Ndiye akafosi kukua alichukuliwa eti aende kukua driver.
Kwa, as in kwa basi ama kitu kaa hiyo.
I think so.
Wa Ubare.
Job kitu kama hiyo. Ndiye akafika huko akafosiwa kwenda war.
3 days training.
So hawa wasee, si unajua hawa maforeigner sasa nyinyi ndio mnatupwa.
I think basi yako inasimamishwa.
And then you kondona.
Cheki niet, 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 niet. Cheki wewe ni aje? No, mimi niko tu hapa kuendesha basi. Cheki, come tell you something. Unajua unapeleka unapewa uniform ya you guy ya army.
Masoja wakale wa huko ndo wana recruit.
Cheki, wear this. Cheki mimi.
Fly this plane.
Mimi sijui kufight. You guys know it's very sad. Like even tourists, eh? But like you go there as a tourist kufanya mavitu zako, alafu mazee kuna story ya msee fulani ali like nika where I come to see you, we are doing a few things with you, then me I go tell the army about you, then you're bebod and taken to the front line.
Ati?
What?
Hebu rudia. So,
Kuna Mkenya alienda on some trip, and then the guy who was there gave him some forms to fill. Kumbe you guys ilikuwa za kuingia jeshi, bro, you guys. Yeah.
Kwani zimeandikwa in Russian?
What?
Mwanzo unapewa kigana. Cheki.
Zimeandikwa in Russian?
Ashangaa hii mmetoa wapi?
Zile forms zimeandikwa in Russian.
I think so, you guys.
Wazee,
Ndio hapo chini kuna hako ka box kadogo kakutika hapo umekubaliana na terms and conditions.
I agree. Yeah.
Ukishafinya tu ting.
Ndio na sign.
But me, I want to go to Russia one day.
Ndio ukuwe soja.
This no, mtangoja wa check fight.
St. Petersburg.
Kuna train fulani inaitwa the BAM train. So it goes across Russia, you guys.
BAM training like oh.
BAM.
Oh, Highland.
Eh?
Au umesemaje?
Across aje?
Hailand aje?
As in haisimami Russia, inapita tu.
No, it stops in different towns. So it would be a nice way of seeing Russia, you guys. Even in America, there's a train, those Amtrak train, Amtrak or something. So unapanda train New York, inaenda all the way to Los Angeles.
Ah.
So you can tour the country yake yote, you guys. Cheki mi na GoPro yangu, cheki.
Footage zimepotea.
Kishafinya tu accept, hiyo GoPro inakuwa bunduki tu saa hiyo hiyo. Haya.
Cheki ni aje wase, niko hapa St. Petersburg. Hao sio wanajaribu kunishika. Wanipeleke army. Hebu textini using the hashtag achilieni Manu.
Free Manu.
You guys know, by the way, ulikuwa unafaa kwenda America, you guys.
Eh, bana, kila shirt ilikuwa imeingiana.
Ulikwenda majuu? Mayolo.
Ah, hii August bana.
Yeah.
Eh.
Eh, si ndio?
Hawa sio wakuambia hadi backfire ndo wanakuambia mazee nilikuwa niende.
Hata bash mazee ilifanyika hivyo.
Ah!
Ndo
Pia maisha alikuwa
Ilikuwa bash?
nikafika huko kwa.
chomoke.
No, haikuwa bash. I think ilikuwa George, you guys.
Eh. Eh.
Sijui kama
Ah.
Eh.
tumeongelea story hapa.
Eh, huko chini ya maji mmeweka mikakati.
Ay, ay, ay,
Check.
Mimi nashangaa mbona watu waandiki mistari?
ay.
Mbona hii comedy isumbui watu? Kumbe mmejipanga hapa venye mtachomoka.
You guys wase wanaenda America. So you guys ulienda kwa embassy?
Eh.
In less than 90 seconds. Rejection.
Yeah.
So, nilikuwa nimeandikiwa appointment yangu iko saa 2.
Eh.
But nilirejectiwa saa 12 bana.
In the evening.
Asubuhi.
Oh, so what happened? So tuambie story from the top.
So, what happened ni nilikuwa nimepanga vitu zangu kawaida. Niko ready, niko prepared, nimeenda huko. Sasa ilikuwa hiyo time yenye Trump alikuwa amesema we are pausing now, sasa hatutaki more international.
Ulikuwa umepewa appointment.
Yeah.
So now before, way before, right?
Already nilikuwa nishapewa.
Si wanakupea way in advance.
Yeah. Yeah, so niliangukianga nikapata appointment yangu mapema. Nikabook around hiyo period yenye hawakuwa wanataka watu.
But ilikuwa coincidence, like it's a coincidence ilikuwa hiyo time.
Ili chance. So vitu zangu ziko saa
Ulilipa how much ku apply kambao ama that?
inakuanga around inakuanga $175.
So
Hiyo ni 20 something,
Kitu ka 25.
probably 20 something ngwezes.
Eh.
26 hapo. Wakiconvert juu
Hiyo tulichukua.
Damn!
wananunuanga pesa yao. So wananunua cash lakini sasa wanainunua in dollar.
Oh, wanaiconvert, wanakupatia kirate.
So wanainunua. So pesa yako itakuwa mingi. Si venye una convertingi na calculator. Na apart from hiyo kuna pesa yenye unalipia sasa yenye inaitwa service.
Service.
Service fee.
Juu hiyo 25 ngwa.
Hiyo inakuanga around 350 USD.
Oh, what the heck is service?
So hiyo ni ya homeland huko eti
Oh, ni ya kushika mahwana.
maybe wakutrack huko venye una.
Jose.
Cheki, yo, we need more money from Kenya. We need to grab all these Mexicans and all the Somalis in Minnesota.
Mwambie Jose.
Pia kina Adan Abdi wanapitia sana huko
So
Eh, mazee sasa nasikia ndo wako kwenye radar, wanafagiliwa wote.
Minnesota. Yeah, bwana, you guy. Yeah, Joe.
but wana take over hizo ma major cities kwa dunia bana.
Yeah.
UK wamechukua some cities huko US. Wanashinda shinda kura hadi hapa wameanza ku take over.
Yeah, true. You guys wajaanza wame take over, bro. So, Service.
So nimelipia hizo fee zote. Siku ya interview inafika, nimeamkia vizuri. In fact sikukataliwa. Appointment yangu ilikuwa whatever. So nikafika huko by 6:50 nimefika huko.
They give you a time.
Yeah.
They tell you your interview is at.
Lakini unaweza ingia na hiyo window like hiyo period.
Okay.
So unaweza ekewa 7:30 but ikue earlier than that.
Oh, okay. So you're told to just go early.
Juu wanamaliza mbio mbio.
Oh, wananyima wasee mbio mbio.
Like ni process tu.
Ni ma reject, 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 reject.
Mbio mbio.
Cheki msee mwenye kuna hiyo stamp ya reject.
Yeah, accept hata haiko hii nchi, iko US bana.
So hiyo environment
Eh.
yenyewe ni tense. Ukifika kwa embassy hapo unachekiwa, kuna scan ya kwanza hapo nje ya gate.
Na ni Mluya fulani, eh? Ni soja, ni GSU ama ni Wochi?
Waluya G4S.
Oh, okay.
Ndo nakucheck.
Lakini sasa wamedress kama masoja bana, wanachachisha huko.
Eh.
Si ndio? I think ni G4S ama something. So huko nje unaskania, they do the wanding.
Ama 4SG. Ama 5GS.
Ndo unaambiwa wengine electronics. Wanachukua vitu zako hapo nje. Wengine simu nini nini. Ndo unaingia ndani.
Oh, wengine simu. So is record you guys.
Huwezi record shit.
Eh.
Na ukienda na ki GoPro.
Come with me as I get rejected.
Wezi ingia huko kama Seronei.
Cheki, haya, Russia ilinipeleka vibaya wase. So sasa nataka kufika America.
So wacha tujaribu US.
Ndio uochi wa 5GS.
So ukiingia huko tena kuna station ya pili saa kuconfirm kama umeficha anything.
Oh, kuna double search.
Ehe. So bag yako unaipeana hapo. Inapita kwa hiyo x-ray na wewe unachekiwa, anafaa hiyo metal detector.
Unatoa trao.
Unaweza toa hata viatu, belt unatoa.
Oh, for real?
Unatoa hadi belt. Kuna wasi wanatolewa hadi viatu.
Oh yeah, because of chuma. Nikaa nini, nikaa ya airport.
Kuna wase watolewa viatu. Si kila mtu.
Kuna wasi
Alisa, nisaidie your mouse please.
Ni nani hao wanatolewa viatu?
Sitaki TV hum.
sijui like criteria wanatumia, but kuna watu wanatolewa viatu.
Like ni criteria gani wanaangalia?
I think criteria ya nini?
Ni criteria gani? Ama unaitwa Adan?
I wanted to say that, but I was wondering how to say it, you guys. Take it. Ah, wait. Wait to viatu. Cheki, that is discrimination.
So kuna watu wenye wanatolewa viatu. Na masoja huko, masoja wamebonda tu, wako strict.
Oh, ni ma big guys, huh?
Ni bado 5G ama ni wengine?
Sasa wamevaa hapo na hizo nguo zao zimestampiwa like ziko na hiyo US nini wa Kenya.
Eh, are you sure ni G4S?
Wako na hiyo nini inaitwa aje?
Ah.
Hiyo imewekewa hiyo nini ya US.
America.
Ni wase wa huku but wamewekewa hizo juu wanawako huko.
Ama ni internal stuff? Si G4S.
Wametrainiwa sasa. Hao wamevaa uniform tofauti sasa dark.
So that's not probably not G4S, right?
Ama maybe ni wao but sasa wamepewa uniform ya hiyo place.
Maybe.
But kuna kuanga na special embassy protection unit, labda ni yao.
Like internal. Walikuwa wa Kenya?
Wanakuanga wa Kenya.
Wanaongea hadi Kiswahili.
Oh, okay.
Usinifunze kazi mama, cooperate.
Oh, yeah. Unajua wase feel ni kama wanachunga America.
Eka bag hapa. Wako hadi na torch hapa. Unaona? Unaona hizo matorch zenye unaona kwa movie imewekwa kwa belt hapa, torch kubwa imekuja hadi hapa.
So wanataka kumulika oneka unafaa kuingia America. Cheki.
Toa belt.
Cheki nyima ule wa namba 4.
Sasa wanachachisha.
Huyo.
Then hiyo place venye iko like ni tense tu. Hiyo environment ni tense, hakuna kuongea, umetulia tu.
Ah.
Then sasa ukiingia huko kwa waiting bay, mnapanga line. So mkipanga line unaulizwa appointment yako iko wapi. Then kuna hiyo form yenye ulikuwa ni wa Kenya bado.
Na mu America. Mkenya bado.
Ai.
Shit, when are we forgetting the Americans, bitch?
Maze, it be your own people, maze.
Wanakaa hapo. Hadi security mwenye anapanga watu hapo ni Mkenya.
Yeah. Uh-huh.
So ako hapo ana check hizo form zako. Okay, anakuambia sawa, proceed. Songa hapo. Ndo unakaa hapo wana confirm appointment yako iko sawa. Then wana stamp hiyo shit.
Reject.
Wakikwambia
Bado hajafika kwa nini?
wanakwambia ngazi, wanakuwish well. Hapo unajua sasa kimeumana.
Oh, they wish you well.
Zamana like ni hapana.
No, but that's a good thing.
Hiyo wishing well hiyo I sound vizuri.
Kwani
Kwani hutaki kuishiwa well?
I sound vizuri bana.
hawakuishi well na roho poa?
Au feel hiyo kitu kama iko ni kama ni of course environment intense.
I think ni venye uko na tension within yourself. Ah.
Then wameseparate hiyo waiting bay.
So kulikuwa na ma
Kuna side ya American citizens na kuna side ya nini foreigners.
Damn.
Oh, okay.
Ukiangalia side ya American citizens iko very comfy, iko sawa.
Ah.
Nyi mmesimama.
Lakini foreigners hakuna hata place ya kulean back.
Hakuna kulala.
Yeah.
So place umekaa ni hapa,
Nikaa jela za Russia.
place ya kulean chuma iko kama
Ati ni kama
Jela za Russia.
hakuna kukaa chini.
so una
Ati?
place ya kulean iko kama 1 meter apart na hakuna place like hakuna haja ya kulean.
Oh, so you can't sit comfortably.
Huwezi lean. So uko hapo tu unangoja.
Ah. You guys, there's no comfort, bruh.
Aha. So sa ndo unafunguliwa mlango. So anasema kama mko wase wengi, anaambia wase watano watano. So from hapa mnasimamishwa tuingie. Unaenda huko unafanyiwa biometrics, unachukua fingerprints, then unaingia line sasa ya kukuwa interviewed. Na interview ina take less than 90 seconds.
Ni hapo penye kuna kiwindow and other people can even hear your conversation there.
Kwa window ni teller. Ni teller. No mtu anaweza kushautia kutoka huko ndani.
Si wanakuita wanasema come to window number.
Next.
So ukafika hapo alafu.
Next unamsikia na shout hapo. Na ako tense, amekubondea hapo ndio nakuwa.
So ukaenda ukapresent makaratasi.
Nikamwambia give me your inaitwanga aje?
DS160. Hiyo form nilikuwa nisha apply.
What the heck is that?
So akaniambia hiyo form yenye nimepewa from shule, I mean, ilikuwa inaitwa aje?
Hiyo form ni ya?
F20.
Oh, si I-20.
I-20, my God, nishasahau.
Uh-huh.
I-20. Nikampea hapo through the window. Akaiangalia ndiye akaanza kuniuliza maswali.
So alikuuliza nini?
Umesomea nini? Unafanya nini?
Ukamwambia umesomea nini?
Nikamwambia. Of course nikamwambia vitu zangu zote.
Ulimwambia umepiga mashow pale Punchline. Cheki, if you look at me keenly, this is me at Punchline. Cheki. Hukumjua hivyo? No wonder msee mazee.
Nimshow ulistaff show ya Dave Chappelle. Wewe ndo hukujua talking points.
Mzee, utawahi kanyaga two
Eh, bana.
Wewe ulikuwa
Mzee,
grapes tena.
unafaa kunyimwa.
hiyo ndio shida ya kupigia wasee bila kunini.
Utawahi kanyaga show tena.
Hiyo ndio
Juu ya?
You can't be on my.
shida ya nini? You guy, hiyo ndio shida wasee waambiani you guy. Tungechonga hii story.
Mazee. Sasa ulikanyagia tukakwambia talking points mahali ziko.
So ni sawa, na take notes. Na take notes next time.
Ulimuonesha hiyo picha hiyo demo wa Kamulu.
Nitarudi kwa wazee.
Cheki, no. This is my chick from Kamulu. Cheki. Cheki hapo.
And she wants to Uber. So, nikapeana hiyo form, ndiye akaniuliza, "Are you married?"
Eh.
Nikamwambia niko single. Sasa hapo anakutafutia sasa reason ya kukutoa sasa.
Oh, okay.
Are you married?
But you're going for studies, bruh.
Si like wanajaribu kutafuta family ties ama vitu za kukurudisha back.
Just, oh, that'll bring you back. Okay.
But of course ukienda huko unaweza acha bibi yako akae huko.
Yeah, definitely.
Upate bibi mwingine, of course.
So ukasema no.
So it makes sense. Nikamwambia si. Ndiye akaniuliza wazazi wako wanafanya nini? So
Mimi niko
So ukumwambia, ulimwambia?
hiyo na play like baba yako ni nani?
Ukamwambia obviously.
Eh?
Literally hivyo ndo inafaa kukua. Like hiyo ndo swali imefichwa.
Oh, you feel like he was ranking your parents.
Si of course hivyo ndo inakuwa.
So ungemwonyesha picha yake.
So
Cheki, eh? Aya, ngoja. Okay, huyu ni yule wa Kamulu.
tuseme aje?
Just hold on, hold on, cheki. Cheki.
So literally hiyo swali ukitranslate inamaanisha baba yako ni nani?
Ah, hivyo ndio ulisikia.
Hivyo ndo inakuanga msee.
Ah.
Juu budako akikuwa huyu jamaa.
Uhuru Kenyatta.
Huyu jamaa.
Williams Ruto.
Si ndio?
Be what?
Wezi nyimwa hiyo shit.
JM Kariuki.
Wezi nyimwa hiyo shit.
But I don't think so, you guys.
Juu anajua unajiweza, unajiweza.
But I hear you though. Okay.
So wanafeel ni kama wase wenye wanasumbuka kidogo.
So Gideon Moi. Cheki, my father is Gideon. Cheki ndio picha yake. Cheki. You gonna jamini nikiwa embassy, you guys, kuna mother alikuwa na picha ya msee fulani.
Pia umejaribu?
Eh, bana. You guys nilinyimwa, you guys.
Pia uli ay. Na mbona take notes ni kama unaenda kujaribu tena?
Nilipewa karatasi fulani ya red.
Pink.
Hiyo time ilikuwa red.
Red, okay.
Yeah.
Oh, pia wamekala rejection letters.
Ilikuwa green na red. Yeah.
So ukipewa.
Green ilikuwa ukipewa hiyo time ilikuwa green.
Oh, ndo green card inaingilia hapo.
Alafu hiyo time si tulikuwa tunapewa red ma rejects. Cheki mimi. Mi nilikuwa nasema naenda tourism, bra, you guy.
Reject ni ya walk of shame azee.
So unapewa hiyo shit ya pink.
You guy, mi
Unaificha hadi hutaki wasee waone. Lakini wasee wanajua tu.
nilikuwa nime
Hiyo karatasi ya red unakumbuka vile 02 chemistry ilikuwa
Huyu ashanya.
karatasi ya red
unapewa hivi. Unapewa hivyo msee.
nilikuwa nilienda nikaitumia kwa choo, bra.
Ya, mi nilitupa yangu hiyo siku.
Cheki mimi, cheki. Cheki.
Ndo ukaimwagilia maji hapo.
But yenyewe I don't know why I took it. But you guy, hiyo day nilikuwa hata nimevaa kitai, you guy.
Wal kutisha.
I was overdressed. You guy, kuna msee next to me alikuwa na t-shirt alipewa visa mbaya. In fact walikuwa tu wanaongea. But I think that guy was Japanese, huh?
Na pia
So I feel yeah, he was a Japanese guy.
Japanese.
So I think walikuwa wanaongea as peers na huyo msee hapo nani. Check, so what are you going to do? Oh, how long are you staying there for? All right, good, good, good. All right, akapewa karatasi ya green.
Ndio anakuambia congratulations, ana stamp yako.
Meanwhile wewe unaingia unaambiwa.
Meanwhile me
Ukikuwa rejected msee.
so msee akasema sina do enough in my account anyway. So nikamwambia, "Can I say something?" Alafu akasema, "Yeah, you could." Nikamwambia, sijui, just look. Check him.
Wajua msee. After kuulizwa kama nimeoa msee, niliambiwa aje, "Sorry, we cannot give you the visa right now because of the strict immigration regulations."
Nikamwambia, oh, hivyo ndio alisema.
Yeah.
Ati wewe after organize
After wamekula pesa yangu, si wangenitumia email mapema waniambie aje, hatutaki story zako.
But they needed their $165.
Ukimbisha akina Jose.
Yeah?
175 and 350.
Alafu sasa we mbona una bibi na unataka kwenda America, you guy? You guy, you want to go and marry in America?
Tafuta bibi kwanza. Ukiambia utume pesa ya Uber unakataa, ya Kamulu.
Sa wewe msee, sikia nikuulize aje,
Na unataka kuenda US
Eh,
sikia
pia wewe.
man, huyu jamaa
Si hata wewe
nikuulize aje.
hataki kwenda.
unaona bana.
Ubering from Kamulu msee, si basi aende Coast.
Sahi you guys sahi ungekuwa America, my guy.
Cheki, aende Coast, aende Coast, nimlipie air ticket, nimlipie air ticket akuje.
It's the little things in life.
Ai!
Ubering from Kamulu msee, unajua Kamulu ni wapi? Unaenda 2 days, unashukishwa hapo, inaitwaje? Ruai, driver anasema enda 15 minutes mkojoe ndio mrudi. Then
Unaongelea kwa kina Jack Alita aje wewe? Unaongea hivyo na Jack Alita kwa hapa?
ndo tuendelee na gari ikitoka hapa usiwa.
Wait, so how did you feel, you guy, after this guy nyimad you your freaking visa? Do you feel like shit?
Ilikuwa asubuhi 6:50 tuseme, hadi time ya appointment yangu,
Nice way to answer that question.
Ati?
hadi appointment yangu,
Ulifilaje ilikuwa asubuhi 6:50?
hadi appointment yangu haijafikiwa, iko 7:30, so nishakuwa hadi rejected.
So by six, what time hata itafika? So
Nimetoka huko Gigiri hadi Donholm, 7:30 niko kwa nyumba.
Damn, you guys. Na appointment yako ilikuwa 8:30.
8.
Hata kuko na jam ya Donholm hiyo day.
Hai, hai. Nakwambia.
You guys, you're destined to stay here, you guys. Cheki, hakuna jam hata ya kurudi kwa keja. Ah.
Ah, nakwambia usiku msee
Manoti uli
umewahi feel roho imekuwa mzito, inashuka, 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 inashuka msee.
Shida hiyo kitu ni now you have to change your plans, you guys. Because you see, you bank your, like this, getting the visa will affect hizi siku.
Hadi mate inanilemea kumeza bana.
As in, like si kutakuwa na plans sasa tiko ya kutravel nini nini. Sasa ukinyimwa visa ina like it's a sinking feeling. Because sasa hakuna place unaenda.
Ati uliuliza swali gani?
So nikatembea from huko.
Eh?
Uliuliza swali gani hiyo msee wa immigration?
Nilimwambia angalie statement yangu bana. Nilimwambia angalie cash flow hapo hivyo. You guys, unajua nani alikuwa hapo hiyo day? Mimi nikichukua visa, Pastor Alan. Unakumbuka Alan Kiuna?
Alan Kiuna.
Yeah, bana.
Oh, huyo mwenye alidedi.
Pasi alikuwa anapiga wera hapo
Alikuwa hapo na bibi yake.
Huyo mwenye alidedi ama?
na Kadhi Kiuna.
Walikuwa wameenda kuchukua kivisa. So hata yeye alikuwa anaambiwa, I think alikuwa amenyimwa. Wife wake alikuwa hapo, alikuwa na makaratasi mob. So they went before me. So nilikuwa nasikia. So unajua unaweza sikia?
Hey, like hawa sio shout kutoka huko ndani.
Yeah. So mwenye alikuwa anaongelesha alikuwa na wanyima, alikuwa na wanyima actually. Alafu Pastor Alan akama akasema, "No, no, no, you need to look at the transactions. Look at the transactions of the account." Alafu kuna msee mwingine akatokea hapo kwa
Unaweza kuwa countered msee na ma security, unabebwa unatupwa nje.
kuna msee mwingine akatokea hapo nyuma in that it's like a bank. Kuna msee mwingine akaongelesha huyu msee kwa counter, alafu akapewa
Kwa hivyo tunasema aliwa change mind.
Kuna msee mkubwa huko, like kuna someone they answer to.
supervisor or sorts.
Yeah, supervisor.
So pia wewe ukiingia ukawaambia look at the transactions.
But sasa ndo sababu.
But not that loudly. The reason I asked for permission before I speak was huyo mother wa nini? Huyo mother wa picha. Kuna mother alikuwa hapo na picha ya mzungu fulani. Akaambia huyo msee, "I am going to see this one." Can you imagine?
Yes, ndio. Like wasee pull nini crazy.
So that guy alimwambia, "No, no, no, I'm not giving you the visa." Oh, mother akaendelea kuinsist. Oh, msee akaita msee wa security.
Unakuwa tackled msee, unabebwa nje, unatupwa nje.
"Check it, security! Security!" So mother mazee akabebwa, mazee akachujwa, bro.
Yo.
Unatupwa nje.
Ungeuliza pia na sauti ya pasi. Kanisa nimesema angalia transaction.
Cheki, shida yako ni uangalii transactions.
Angalia transaction.
Sasa.
Kama ungaliangalia transaction, ungalinipea visa.
Transactions.
Sema amen. So guys, so
Ungekuwa hapa.
Down to my nini, down to my point.
nikapewa paper ya red of Donholm.
Baba yako ni nani? Unaona?
Ah, sidhani.
Sio jamaa.
Kwani baba ya Pastor Alan ni nani, bro?
Si yeye ako na pesa. Yeye ni baba yake sasa.
Yeah, sa baba yake ni nani? Wewe unasema maybe for you that was one of the things.
For me.
Msa alikuwa broken hearted. Msa alikuwa donia kula mamshika yake hapo down. Masmocha. Cheki. Pepo. Cheki Nkurunziza. Unajua mimi ningekuwa America tu saa hii, acha ujinga wewe. Ongeza chumvi hapo.
Ama tuende hiyo capital city mpya ya Burundi.
Inaitwa je?
Yeah, sijui Kigeta sijui.
But you guys, but I think you can try again, huh, in the future.
Like it's not lost
Uzuri
Yeah, in future.
hope.
hii story umepeana Kiswahili. Unajua siku hizi wanaangalia social media. Si ni wewe unasema tunakaa jela za Russia, si ndio?
Oh, by the way, niliweka social media zangu.
Is this you?
Walikuwa wanachukua social, walikuwa wanacheck sana.
But you guy watawatch podcast mpaka the 44th minute.
Waseme.
Ah, kwani wako na time aje wase?
Ndo watafute translator. So,
They look at the social media generally. You have to get out your social media, right?
yeah.
You guys should try again. Don't give up, you guys. Wait for around a year, you guys, alafu rudi up. Alafu sasa uambie budako ajipange.
But ile
Meanwhile. Cheki we, budangu,
Ah, okay.
ujue
unaniangusha sana. Ah, sasa unaniuliza wewe ni nani? You need to work harder.
but
You need a recognizable name.
kale ka 25 Gs tungeekelea show pale Unseen.
Ni ukweli msee. Hiyo ninge invest hiyo pesa kwa show.
Badala ya kulipa visa.
Ama angebuy kimenje.
Maze, Comedy Store ingekuwa mbali sana saa hii.
Angebuy ki GoPro. But you guys, you can also go to another. Me, that's what I did. Mi nilienda country ingine, you guys.
Ulienda wapi?
Nilienda Dubai.
Ah, but nasikianga
Cheki hasa anaringa sana. Mi nimeenda Dubai na Dubai ni noma hata kuliko America. Dubai ni mpya.
cheki weko embassy ya Dubai. Nimesema check transactions.
You guys, nilienda Dubai, sijui nikaenda SA. You guys, I really went to other places where I got the visa, you guys.
Nasikia hivyo ndo msee hu build nini yake ya kuallowiwa.
Pia hiyo inakusaidia sana.
Wakiona umetravel sana, wanakuwa
Yeah. Wanaangalia past, theoretically speaking.
Ni ukweli inasaidia kubuild.
Also being married helps. Saa zingine tu pia ni luck.
And having property under your
having property.
Yeah.
name, kama shamba, building, magari, biashara.
Yeah, my logbook, blah, blah, blah.
Yeah, such stuff.
Azee najimark na hiyo marking scheme yenyu naona sitoboi.
You guys went to America, you guys.
Then bank statement yako ikuwe rich.
America siendi mazee.
Like, okay, bank statement wase utengeneza.
But sometimes guys have all these things and they're still nyimwa, you guys.
Si kama mimi nilikuwa nimejipanga bana, nilikuwa na every shit.
Sometimes too ni luck ya msee. Yeah. Sometimes too it's just
Ni luck, tuseme ni luck honestly.
coming down to luck.
Juu kuna wase hawana shit kwao. Wanaundiwa kila kitu na ina happen.
You guys say mazee. So what was supposed to be the plan? Say ungekuwa Minnesota, no?
Ukisomea
Hapana, ningekuwa Michigan Technological University.
Shit.
na kasoma
Aya, tuendelee na story bana.
Woo, woo, woo.
Mazee poleni wadau, mazee sasa tunapiga story mazee na National Right.
pia mna National.
Right.
Stima imepotea.
Hihi ni urenda national right.
Kuna nuru gizani.
Hakuna nuru kwa hii giza bra, you guys. Eh?
Kumbuka jamaa.
Hiyo jamaa mazee mkumpigia kura, you guys.
Lakini huyu msee si wa 2000, huyu msee amenipima msee.
Nani?
Uwezi.
Mbona nini naonyesha mimi ni mzee?
Ezra anakuanga na references zingine hapana bana.
Ezra Songa hivi ndio nione Jack Alita.
References za huu buda
Aya, let me mark it,
Aha.
2000
you guys. Hiyo kamera ina face the right direction.
2000 ni uongo sana.
Hebu confirm.
Umeweka DND?
Eh, acha nimezima.
Ooh.
Umeizima?
Ama ni confirm.
Who confirm?
Eh, nimezima, nimeweka airplane mode. Yeah, it's good. We, tulikuwa tumefika wapi kabla stima itufanyie ile kitu mazi?
Kwa national right.
Huyu jamaa alikuwa anatuambia venye alinyimwa visa.
Oh, yeah.
Walimfanya mbaya, walikufanya mbaya.
Hao si mazee wako chini, you guy. But kenye tutadu, eh? Nitapigia boy fulani wangu wa nini embassy. Anaitwa Jeremy. Yeah.
Ndo alimsaidia apate visa. Alimsaidia mbaya sana akapata hiyo visa pia.
You guys, mimi nimesaidia wasee ka 30, you guys, wa in America, you guys.
Aha. Aha.
Yeah. All you have to do is hook me up with $3,000, huh?
Ah. Mm.
Eh? But si itarudi.
Sio 3000 ni heri nianze biashara.
Wewe hutaki kwenda, si utaanzia nini?
Within 2 months umerudisha 3000 yako.
Wisconsin. Unajua Wisconsin?
Hapo ni wapi?
Hapo ndio utaanzisha business.
Na Cincinnati
Niliona hiyo place. Ai, ai. Aha.
So you guys, so what's the next plan? Sasa ni kusettle tu hapa for now.
Ah, for now. Lakini uzuri before that nilikuwa like na feel nimegrow enough kujua aje vitu zinaweza kosa kugo your way. So nilikuwa unajua kuna thought yenye ilikuwa inaniambia acha kufanya hii upuzi, acha kuchekesha watu. Like focus on hii sasa unaenda.
Focus on America.
Ai, but kitu kingine ikaniambia we.
Hizi vitu zinaambianga watu ni vitu zinakuanga nini?
At least
Eh?
hiyo kitu ni gani?
You guys, kuna kitu inapenda kuambia watu vitu.
the gut voice. The gut voice.
Cheki, so kitu ikaniambia, cheki, wewe.
Focus on hii maneno. Achana na hii maneno ya ucheshi.
Chana hii.
Alafu sasa kitu ingine we.
Wacha kusikiza hiyo kitu ya kwanza yenye ilikuambia. Sasa mimi ndo ile kitu sasa legit sasa.
Nisikize sasa.
You guys, in my next life I'll come back as a kitu ya kuambia watu vitu.
Aiza kitu.
Chekiniaje?
Kuambia tu bad decisions
Niambie,
Kinye mimi
kwa masikio.
huyo, huyo.
nakushoni. But sina kuanga hizo za ati kuna devil hapa na sijui angel side.
Oh, nini na hapa na hapa.
Ushaisikia hizo ma theory, eh? I think tukiwa watoi kulingana na makatun.
Eh.
So kitu moja ni ki red devil.
Mm.
Iko na pembe.
Yeah, na shati ya Man U.
Mm. Ah!
Low hanging mbaya sana.
Ah, hapana. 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 Tumekataa.
Extremely low.
You guy, hiyo low hanging inaweza yake yote. Alafu hiyo ingine.
Na yeye alikuwa amethink quick on his feet.
But at least imetutake around ka 40.
You guy, man. Alafu ina hiyo side ingine ni nini? Ki angel. Imevaa white. You guys, black guys will never make it on this planet, you guys.
Yeah.
Hata kitu ya kukuambia kitu ni white.
Sasa hiyo wanasema ilikuwa imevaa jersey ya Tottenham ama
Tottenham ndio wako juu ama?
hapana. Arsenal.
Arsenali.
Wao ndo wako juu ya meza. Lakini
Umse anaitwa Austin ni mse wa Chelsea.
Osto Muigai.
Austin.
Ole.
Mm.
Mzee uwezaje kumove chika kilia?
Ule boy. I wonder you guy. Alafu anaitwa boys. Mwirigi ni mse wa Man U.
United.
Yeah.
Cheki? Yeah.
Alafu nani? Oh, said but
Hiyo ni macho una blink.
Ah, si hiyo nini haisongi.
Kuna.
so nani ndio mse celeb wa Arsenal? MC Tricky.
Kuna huyu jamaa
Tricky pia ni wa Chelsea.
Ufusi doll whatever.
Who?
Hiyo jina.
Who's that?
Useful idiot.
Eh, huyo.
Oh, okay. You guys ushai hang out no boys?
Tushaikuwa in the same room but
Yeah, you guys songesha mic near you. Huyu. Yeah, put it near you.
Oh.
Uh-huh.
tushaikuwa in the same room but siwezi call kuhang out. Juu hata sidhani hata akiniona anaweza ni recognize.
Oh, okay.
Mazee.
You guys, shout out to Willie Oeba, you guys.
Amjuani.
Jana tulikuwa naye hapa.
Yeah, top G.
Woo!
Ah, he's a top G, you guy, yeah.
A very creative guy.
Yeah.
Then he knows us, you guys. Mi hushangaa sana
That guy,
Ah, very nice.
wenyewe wase wanatujuanga.
Mi aliingia studio akanisalimia nikashangaa. Damn!
Yeah, bana, you guys. Check it, Jack Alita! So anakuja pod on Friday. Hope stima italo.
Anakam. Uzuri atakupea piece ya stima kupotea.
Yeah, itabidi apige piece ya stima.
You know, stima ikipotea, there is still light at the end of the tunnel.
Yeah, you guys. Bars, you guys.
KPLC.
Stima imepotea pale Tanzania na Samia Suluhu ana suluhu.
Inaitwa KPLC juu stima ikipotea you cannot see.
Samia Suluhu anauliza America, who are you?
What?
Na America anauliza you, utataka kukama America na tutakunyima you visa.
Alafu ukiwa kwa embassy ukawaambia check balance.
Naenda Michigan kufanya IT ya engineering. Ulikuwa unaenda kuna?
Mechanical with major in automotive.
But you can do it here also. Me, I think you should do your masters here also.
Lakini sasa
But huko nje kuna more opportunities.
Oh, definitely, yeah, definitely.
unaona exactly kitu yenye ilifanya nikachoose hiyo place. Wako na partnership na General Motors, headquarters iko Michigan. Then research za hizi self-driven vehicles zinafanyiwa huko, like walikuwa na partnership around hapo.
Oh, so it's an automotive city.
Yeah, iko developed,
Auro City.
How about do you think electric cars are the future and going to a place where they're manufacturing electric cars?
tunaweza sema hivyo. Yeah, tuseme change ni kitu yenye na happen.
Kayo mega factory ya Elon Musk iko Austin, Texas, huh? Nasikia hiyo factory mazee, you can be on a helicopter, and you're flying like this and you're still flying over that factory.
Yeah. Na haishi.
Like hizo nini ukwanga massive msee.
Those things really make me think about my life and my jokes, eh?
Juu wana supply markets kubwa sana.
Because if somebody... Well, that's why they're massive buildings.
Yeah, of course.
Articles of comedy?
I'm saying if somebody can...
Wana supply market kubwa like.
Oh.
Kila saa nikianza kuongea msana. Take a minute,
Hold that thought. Mbio sana.
Sawa, sawa, sawa.
No, I'm saying, if somebody can build such a big factory or a rocket yenye inaweza enda sijui na ijirudishe, like kuandika mistari haifai kutushinda.
Me, I think kila msee aliletwa hii
Eh?
Ni kweli.
dunia kuplay his or her part.
But you see the capacity of your brain.
Yeah, yes.
So your brain can, ni tu venye maybe we don't push it enough.
Ni ukweli, ni ukweli.
Z.
But your brain has the capacity to write joke yenye unashanga, hey, yenyewe hii kitu ni noma. But now you have to really apply yourself.
I'm sure pia Elon Musk kuna joke anaweza sikiza yako aseme damn.
Yeah.
Ile yako ya kupigwa massage.
Ile ya Big Mama, bruh. Eh? Check. I heard a comedian from Kenya, and he did this joke about Big Mama, and it was so funny. It was so funny.
Pia Elon Musk ajidoubt. We do what you do best.
Yeah, unamwambia aendelee na story ya mafactory, you guy. Yeah. But anyway, I was just saying all that to say we have a lot of potential as human beings.
True.
You guys. Yeah?
Ni ukweli, ni sisi hatujipush to the limits.
You guys, what if you go to another country like China, for example?
I'm thinking about it,
Nilikuwa nikuulize mbona usiende China
Vachina.
najaribu oh, ujasikia hiyo?
ama Japan. Ignore,
Oh.
usijifanye ulisikia. Usipay attention.
Eh? See, China, there are automotive
Kama Japan hivi.
Pia wao wana advance.
regions there. Shida, now you have to learn the language.
Kampani zao zina compete sana. Hii nini? Yeah, BYD.
What?
BYD.
What does that mean?
Be your own
Buy your own drink.
bring your own bottle.
Hapana, hapana. Like ina take over sana.
So, oh, the car in a car. I've seen like a pickup, ki truck.
Wanaunda magari mingi.
They're in Kenya also.
Electric, eh.
Yeah. Oh, ni electric pia. Oh, okay, that's.
Hybrid at least.
Oh, okay.
So
I think pia nimesikia Mwafa akiongelea hizo ma truck za China. You guys, that would be an option. But now you have to
Asia is a good option.
There's a friend of mine, comedian friend of mine, anaitwa Alvindo.
learn Chinese, eh?
So unajua Alvindo? Mukhuizi.
Yeah, huyo.
Mukhuizi ako China.
What the f is a Bohoizi?
Mukholo, anaitwa Alvin Mukholo.
Ni Mluya, eh?
Sasa ni Mukhuizi.
Alienda China when?
Riz alikuwa huko akakam akarudi.
Alikuwa huko, ni kama alikuwa huko akarudi tena akarudi.
Oh, okay. Anafanya course gani?
Sijui. But anajua Chinese mbaya sana. Mandarin.
Yeah, that's one of the first things you have to do. And then those guys really get amazed when they hear a black person talking in Chinese. Kuna boy fulani I follow on Instagram, anaongeanga Chinese, so he normally messes around with those guys. So they normally tell him, "Hey, madam, my boys wanasema ati you've dyed your skin black."
Hadi madem.
But those guys are not very used to black guys, like for yeah.
Eh.
Kuna time yenye niliona Wakenya walienda huko. Ndo wasi wakakimbia kutake pictures na wao, like wakakuwa tourist attraction site.
Kina nani, kina Terence?
Na Mulamwa.
Ah, hapana, kuna some students wa UON.
Oh, okay.
Eh.
Kina Terence pia walikuwa huko juzi.
Na Mulamwa.
Walikuwa wameenda kupromote your place.
Tourism yao or something.
I'd also love to go to China. Why am I being attracted to communist countries?
Nilikwambia aje?
Ah.
Whatever you want is on the other side of having no shame.
Yeah. So I should not be ashamed of going to tourist countries, to communist countries. Mulamwah mazee alikuwa America, I mean China, bro, you guy. Huh?
So pia yeye alinyimwa visa ya America ama?
So Mulamwah do nini?
Mulamwah alisomea nursing Moi University.
Sasa yeye udo nini?
Saa hii sijui.
Ama anafanya private nursing.
Ni kama
Wanakama wanapigia sema mistari kwa wada.
ya Dr. Ringding.
Mzee I realize na troll you guy. Mzee anajibu tu hizo maswali zangu za shit.
Ati ni kama.
No, but to be honest, I wonder what those guys do nowadays. Labda influencing too online because they have huge followings. Ama?
But wale wasee wao ni fascinate venye waliweza kubuild such huge following.
Ah, juu ni crazy, ni crazy like kupull numbers.
Mbona sisi hatuwezi kubuild
Ah, yeah.
Time ya COVID.
such huge following?
Walifanya hivyo time ya COVID. You guys, do you want to turn that thing to face us?
Yep.
'Cause sasa ina face.
Hii bigi.
It turn tu hivi. It push tu. No. Just push it like this. Hivi tu. As in you can just use your hand. Yeah, hivyo. Lakini the other side. Hivyo, hivyo. Yeah.
Niwashe hii.
Kuna iko wapi hiyo kuna remote ya white hapo nyuma yako kwa hiyo meza.
Must have been love.
Mazee pod iko na ma interruptions, eh? Poleni wadau. Stima sasa imerudi maze. At least we didn't give up.
I hope hiyo sound imerudi. Like ilijisave.
Sound itabidi tucheki huko. I hope imesave.
Niliwaambia itangoja mfanye setup ndo irudi.
Yeah, but at least imetuonesha we don't give up, huh? Never say die, bro, you guys.
At least tumelearn maze.
Mbona iwaki hii something?
Ndio hiyo. We bana.
Taji al
In other news, you guys, apart from guys being nyimwa wewe ulikuwa unasema Elon Musk amedu?
Kuna jamaa hapa Kenya, a 40 years old man mwenye anasema Elon Musk ni buda yake.
Oh, okay.
So ana request wasee wa push hiyo shit.
Kuna vida?
Msee wa online amekuwa akitrend. Wapush hiyo story ipate attention ndo Elon Musk afanye DNA. Eti Elon Musk alikuja hapa in the 90s na hiyo time ndo alizaliwa.
Akakumwonga madhake.
Mama yake ndiye akazaliwa.
Ni pointi.
Huyo jamaa wanafanana by the way, ni ile ni mdark dark, sijui kama ni pointi.
Ni pointi.
Akai pointi.
Anafanana George Waweru.
Basi wake.
Oh, okay.
Hiyo kala ya George Waweru.
Oh, yeah.
But sasa ukiangalia msee mwenye alizaliwa 1990 ako 40 years kweli?
Yes. I don't know. If you're 1990.
Sio hesabu haingiani. Basi asha rule out.
You guys, ndio msee wa veterinary, you guys. Tufanye hesabu.
Si uangalie tu miaka yako ufanye
Asha rule out. Huyo anafaa kukua in 30s.
Minus 10.
minus. Uone mali iko.
Anafaa kukua in 30s.
Cheki 44 minus 10 is cheki. So ako in his 30s maybe. 34 there. 30.
But huyo jamaa ako 40.
Oh, that guy is 40.
But anasema mamake aliget pregnant in the early 90s.
Oh, that's when she was fingered by Elon Musk. Check Elon Musk. Okay, I'm about to do something to you. Okay, let's go.
So hiyo hesabu hai make sense. Asha rule out Elon Musk si buda yake.
Yeah. But unajua Elon Musk kuna policy fulani ya kupata watoi yake yote.
Eh?
I think he has like 12 kids.
Ako na watoi wengi.
Eh.
Yeah.
Anajaribu apate watoi wengi sana.
He believes we should get more children.
Eh.
Especially in, okay, maybe I shouldn't have said we, but in the West, I believe wase wanafaa kupata watoi.
Eh. Eh, but kaa kona madoo acha aget watoi hata 200.
Yeah.
Hey, mi naweza jenga apartment yangu.
Kama hii podcast ikishika naanza kuimpregnate madem mbaya. Tukifika nini 10,000 subscribers.
Unaanza kukula
The Kisianganis.
Cheki tukifika 10K, cheki. Haya! Huyu ndio atakuwa wa kwanza, haya. Okay, twende kazi.
Ni clan mzima unaenda kuunda.
You can nitakuwa naambia wasee wa subscribe yake yote. Okay, mbona unafikirianga Obinna uchapa show from 2 am to 2 p.m. to 2 am, you guys?
Eh, huwezi lala na uko na watoi wote.
In fact, nimeona video fulani saa hii akimeet mtoto wake mwingine mwenye amemsahau.
mwenye ajui.
Cheki! Eh! Huyu mtu amejisahau. Cheki, wasee tutakuwa napiga show from 7 am to 7 am the next day. Kwa sasa kuna mtu mwingine amekaa. You guys, how many toys do you plan to get?
Nikikuwa na pesa, mi naweza jenga apartment mzima, naweza nunua apartment mzima, nijaze familia hapo.
Of like how many toys? Five.
Okay, ningekuwa Elon Musk watoi tu so.
Na
Sahii venye we ni
At least.
sahi in your current state.
Ezra mwenye hakuenda nini.
Mwenye ujaenda.
Msee, kwani umetumwa ukuje kuni
Sahi mwenye hakuenda Michigan. Sahi wangapi?
Sahi on average mmoja wawili.
2 3.
Oh, three, eh? Oh, okay.
Na sasa tukipiga hesabu hivyo ndo nipate niko na blanks.
Ah, see you guy bana. Usifikirie hivyo you guy. Kama una blanks unaita Jack Alita kuja.
Ah!
Usiniite.
Cheki mtoi wako, cheki. Cheki dad, mbona nafanana na best yako comedian?
Nana ndevu.
Nita understand assignment mapema, usiniite.
Wewe unapanga kupata watu wangapi you guy hopefully? 4.
Hopefully four, God willing four.
Kwani wewe ni mzee wa even numbers?
Even kwa kuna wasema even numbers.
As in 4 you guy.
Yeah. Zizi nimekuwa kutoka utotoni nimekuwa nikifikiria 4.
Mbona 4?
You guy, you're a toy and you had planned to get 4 toys as a toy. Cheki mzee as a toy, cheki. Hey, mimi nataka kaka na watoto wanne.
4.
So ni 4 ama 6 ama 8.
4. 4 basi sawa. Even numbers ama 12.
Bibi mzee ana bahati akizaa mtoto watatu.
4 msee.
Cheki hujamaliza.
Na akifanyiwa cesarean section
Si wanafanya mara nne.
mara tatu.
Kwani Syrian section?
Oh, kuna mark, kuna cap.
Si mara tatu mostly.
Oh, there's a cap on it.
Mbona?
Mara tatu mostly.
You guys, you know, bruh.
Oh, by the way, huwezi
Cause they, yeah.
Ukipeleka nne, hiyo ni kumuoverwork bana.
katwakatwa.
Oh, that's crazy, you
Si
Na ni risky.
guys.
wanamgeuza sasa mgongo.
You guys itabidi mazee upigishe demu wako tizi mbaya, you guys. Ndio asipige cesarean. Utakuwa unamwamsha mazee na
But pia ina depend na chenye dem atasema. Unajua siku hizi we don't have,
Na unakumbuka hiyo ruma ya kitambo yenye ilikuwa nasema aje?
huwezi anza kutesa bibi yako kama hana hiyo nini ya kupata 4 kids. Unajua pia yako na asi.
Eti.
si unamwambia azio
Si ati nione.
Ni kweli.
So mimi nikisema 4 na yeye aseme
See, as you're dating unamwambia mimi ni mtu man.
Mapema.
Hizo ni non-negotiable.
Utamshtua msee.
Umewahi sikia hiyo story ya Ocha yenye watu walikuwa wanasema eti ukidai demu yako, ukidai kujua demu yako hatafanyiwa cesarean section, lazima mguu yake ikuwe more than kiatu number 5.
Oh, dem ni strong, eh? In other words, because if it's a big leg, that's a big chick. Anaweza push huyo mtu like nini. Kuna boy yangu nilimeet juzi kwa event fulani, you guy, eh?
Kitu kama hiyo.
Hey,
The size of the leg iko proportional to the strength ama?
Ah, si hiyo ni like ama the passage ama whatever.
Hivyo ndio unasema?
Ni wasee wa Ocha walikuwa na like it's
Mimi sijasema hivyo.
Ah, ati the size of the leg is
a thing, it's a thing. Okay, mwalimu wetu wa science primary school ndiye alikuwa anatu mislead.
Sikia.
Mi sijui, nimesema I had
Okay, mimi sijui hiyo story yenyewe. But me, I assumed, because you said a big foot, eh?
eti kiatu.
So I'm assuming a big chick. So a big chick, it's assumed that she's stronger and more able to push.
But kitu yenye najua traditionally mademu wenye wako na miguu thick wako believed kukuwa more fertile kuliko skinny.
No, yeah, they normally call them childbearing hips. So guys are attracted to this round chicks because
Na wanaume wenye wako na nini?
Na pia ni adaptation hiyo ya kukuwa na curvy hips.
wako na hips. Aidan. Chekniaje Aidan? We childbearing uko fiti? No, si nyinyi mnakuanga na nini? Childbearing hips.
Ni only to women ama pia
Yeah, what do you mean, you guys?
si labda they can perform better.
Oh, komongarization. Oh, okay, yeah. I mean, I don't know, man. Tuuliza Collins Injera.
Cheki, unajua curves zinasaidia kwa performance ya gari.
Nini yo?
Curves
Curves. Uh-huh.
zinasaidia kwa performance ya gari.
Yeah, because of the aerodynamicness.
Exactly.
Najua makosa Ezra huwezi jua ama anaongelea gari ama ni metaphor ingine kama ya size ya kiatu.
Yeah. Yeah. You have to, that's why you have
Sasa lazima kwanza nawapee chance muende nijue tunaongelelea nini.
We, so umse amesema tumsaidie, eh? Umse wa Elon Musk. Tu retweet ama tufanyaje? Tumtag.
Kitu kama hiyo.
Yeah. Ah, you guys mazee.
Msaidie akutane na buda yake.
Si tutamuita kwa hii pod mazee at least. Niliona Mark G. Unajua Mark G?
No.
Mark G is he has a podcast in South Africa inaitwa Podcast and Chill with Mark G.
Mark Jean nani?
So Mark G interviewed Elon Musk's dad. Elon Musk's dad is an engineer.
Nice.
He specializes in building malls. So your family, I think it's a family of mall, TRM.
Malls. Mall as in TRM.
I think TRM ni kiosk kwa mse. I think bigger ones.
Wow.
So yeah, it's an interesting conversation, you guys. You should go check it out.
Okay.
Yeah.
Anaitwa nani?
Nani we?
Ngio buda.
Mark G.
Anaitwa Errol Musk.
Okay.
Errol.
Yeah, Errol Musk. Yeah, but alikosana na brother Elon Musk. So he started kumwonga and some other mummies hapo in alikuwa anasema, Elon, they come to South Africa and then they go to the bush.
So yeye ni deadbeat dad.
I think they land there, alafu wanachukua matruck wanaingia kwa bush, bra, you guy.
Na mama Elon Musk bado yuko.
Yeah, yuko, but anakwanga America.
Unajua mkiweza interview mama yake ni hivyo. Tafuteni mama Elon Musk.
Lazima nimtafute you guy.
This is an open invitation
I think tena
Welcome her to Kisiangani Podcast.
to Mrs. Elon Musk.
Atuambie story sasa.
si nikienda embassy nitaenda na picha yake. Nitaonyesha huyo boys.
I'm going to meet her.
Cheki, I'm going to interview this one. Cheki.
Check the balance.
Ukienda uende na fact ya Ezra.
Gani hiyo?
Did you know the size of the shoe? Hiyo napewa.
Hiyo utanyimwa direct, you guy. We bana, we, what else is happening? Ulikuwa unasema DJ Ngemi?
Mazee, Ngemi mazee wame headliner alikuwa a white DJ. Headliner DJ.
A white.
First of all tuanze na Ngemi ni nini?
Oh, Ngemi ni Picture Pokot Fest. Oh, pia Pokot Fest.
Pokot Fest.
But then unajua Tipsy ndo anafanya nini Pokot Fest?
Yeye ndio chairman
Ndo
Oh, ni ati?
bana.
the brain behind Pokot Fest.
Eish, bana, shout out to you guys.
You guys Tips the Tips ni nini ya kupeni Pokot Fest?
But it's a bit it's been long overdue, eh? Anafaa kuwa amekama hapa kitambo sana.
Ule msee ndo nini?
So yeye ndio brainchild wa Pokot Fest.
Yeye ndo ameifikiria kaifanya nini na ikagrow ikakuwa hivyo.
Unajua siku hizi kila mtu anafanya tribe yake fest. Kuna Kamba Fest na huyo jamaa anaitwa Steven Kioko.
Sijui.
Anaitwa Steven Kioko. Alikuwanga msee wa ma online. So akaenda,
Oh, ule fulani. Dark skin.
yeah.
Wewe mwenye alikuwa na interview wase.
Siku hizi amenona kosa ya doo za Wakamba. Alafu anaipiga na boy fulani. I think imeshika. In fact, I think mzee ameachana na ma YouTube channel, bro.
Sasa zikwende huko.
So they're always marketing a Kamba Fest. And Ofweneke akajaribu sijui Isukuti Fest.
Mbona nyinyi mlikuwa na nini kaa 12 hivi?
I think, nini hiyo?
Nyinyi mnafanya za masubtribe.
Si
Za Walunje zilikuwa za masubtribe.
unajua Luhya Unity ni shida, bra.
Mhm.
Eh?
Mngeshikana mfanye kimoja kibigi.
Sijui walipigana, sijui wakaingilia Isukuti Fest. Sijui kuna fest ingine, I think ni ya Wabukusu, you guy. Kulikuwa na infighting fulani ya Ofweneke aka give up.
Mhm.
Akasema kwendeni.
Checky, I'm going to stop doing this thing because I think as Luhyas, we are not coming together properly. So I am so very sad to pause the Isukuti Fest. Msa anaongeangaje?
Na akajam, na akajam.
Unaonanga page ya Ofweneke?
Z.
Unamfollowing?
Z.
Unakuanga na motivation hapo kwa page yake.
Yeah, naonanga once in a while.
Welcome, people. Today I want to talk about the branding.
It's the Ofweneke Show.
Now, your car is your brand. My car is one of the major things in my brand.
Your car is your brand.
That is why I have a Mercedes. Check it, Mimi. Because when you go and do business, the PA of the person is going to look and see which car you came with. So when they look and chungulia the PA, they see I have a Mercedes.
They give you the job. Haya. But a Mercedes.
Cheki mimi, haya, buy a Mercedes.
Mercedes.
Check it. But Ofweneke anajaribu, you guys. Hiyo channel yake imeshika, you guys. Sijui 30 year lessons at 30 with Ofweneke.
Na bado ako na hiyo show ya TV.
Akona lessons at 30.
Eh, Ofweneke alalangi, bra.
Wallahi.
Na
I think
Kwani akona watu wangapi?
ako na hiyo show ya TV.
that's what I wanted to say, you guys. Umse, I think akona watu hii mazi.
Mhm. Mhm.
Umse akona lessons at 30.
Mhm.
Akona radio show every evening on Radio 47 inaitwa Chamber.
Mhm.
Yenye anaingilianga madem mbaya. Cheki ladies, ladies, nataka kuambia kwamba, alafu ana posingi for like 30 minutes, you guys, between statements. Nataka kuambia kwamba mkizeeka it will be hard for you to get a man. Check.
Stima inapotea inarudi. Bado amepost.
Wacha niseme tena alafu mtaniingilia pale kwa comments.
Mhm.
Madem wanajama kwa comments. Cheki madem, cheki.
Hapo atajam definitely.
Cheki, wacha kushout. So ako na hiyo, and then he has a company which does I think some sort of concepts, like ako na ma, you know this mascots.
Ni
Mhm.
Wale wenye udance kimejaa hewa huko ndani.
Yeah.
Na ni mtu anakuanga huko ndani ama ni
Yeah, ni mtu obviously, you guy.
Kuna kimsee huko ndani.
Kuna msee huko ndani anapiga dance yake. Ingine inakuanga nani? John Master.
Must.
Cheki. Cheki. You guy, unajua hiyo kitu inakuanga na fan huko ndani?
Ndo upumue.
Yeah?
Ushaona kenye kilitoboka msee akiwa ndani?
Eh, ishaitoboka. Ika shrink.
Kona nikajamaa kamekonda hapo ndani mazee.
Cheki. We ase, acha hizo.
Tena akaanza kupotea. Hiyo ilipoteza hiyo ni kamtega. Karol nayo anazunguka, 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 mazee.
Walianguka. How much do you think those guys are paid, you guys?
I don't know, but sijui. I hope they get paid well.
But zimeshika hizo ma mascot.
Zimeshika ziko kila mahali. Niliona hadi ya Radio Gen.
Sasa ikipita.
Yeah. But inakuwa tu moja wana rebrand.
Oh.
Yeah. So you go to Ofweneke, unamwambia me I'm doing this gig, anakupatia kimascot, alafu unaweka branding yako, alafu unapilipa John Master.
Simchukue kimoja kinzige.
Cheki.
Ei.
You guys, lazima tutafute ya Kinzige, you guys.
Kinzige dancing hapa.
Mhm.
Tutakuwa na hata kwa dance hapa nyuma.
Cheki John Master, tutakufuta by the way. Unafanya nini? Umekaa chini.
Cheki, si washe hiyo fan ndio wache overheat tuko ndani. Mse ako serious.
Ah.
Mzee mwenye Obinna anaingilianga stuff wake
Mm.
So my production manager has been fired.
on there.
Uliona hiyo?
We don't do this here.
So you guys, hawa se wa ma O wanapiga job, bra.
Mhm.
Ama former Nigerians.
Mhm.
Ofweneke, Obinna.
Mhm.
Wase waliabandon hizo ma character.
Unajua mi niliishi nikijua wasee ni wa Nigeria nikiwa mdogo.
Sio Nigeria.
No, zilikuwa zinaua hizo ma character hiyo time, you guy.
Hiyo time.
So ati Ngemi Festival, bra.
So hiyo Ngemi Festival nilikuwa ni ya Wasapere ndo ilienda Murang'a.
Ni ya Wasapere. Ilienda Murang'a juzi. Na
Ngemi 5.0 ilikuwa imejazwa. But pia wanagawana, si ndo sasa kuna sijui Mataha, Sasa matando ilikuwa na ile story ya wanaume hawaendi events.
ilikuwa What the fizzy? Oh, okay.
Ilikuwa madem tupu.
I think Ty told us about it.
Sijui ka Ngemi ili improve.
You guy, but it was packed, hiyo Ngemi. I saw a video.
Hiyo you sell out.
Niliona nani? Kibunja.
Unaonanga?
I better shout out to Kibunja, you guy.
Kuna kuanga na mademu warembo bana.
Kibunja hapo akipiga.
Ai, ai,
Si unajua nini?
So wamasdemo sapereka wote walikuwa hapo wa Murang'a et al.
ai, ai, ai.
So the whole concept ni Kikuyu culture.
So hiyo dema hardware zilikuwa zimefungwa zote.
Bypass haikuwa na mtu. Kamaki wamekula hasara mbaya sana.
Hakuna nyama, bro, you guy.
Ananga namna gani huku bana?
Ay, ay, ay.
Hey.
But makofia zilisell out, I'm sure, you guys. Ma cowboy hat.
Madil za mashamba zimepigwa hapo Ngemi mbaya sana.
Ah, maze. But me, I like it that guys are gravitating back to their culture.
Hata mimi na support wacha wase waende, in as much as tuna fight tribalism, wacha watu wasisahau tribe zao.
Yeah, cause
Hizo show ziko na pesa pia.
mi nitaanza Bukusu Festival.
Sasa Ufueni kiapeleke wapi Iskuti?
Si yeye anapiga Luya. Mi yangu si ni specific.
Kwani Bukusu kwanza kuingia subtribe mse. So tuingie clan bas.
Tena nipige mapromo hapo kwa podcast ya Ofweneke.
Tuanze sasa ya clan.
Check Emmanuel, tell us about your Bukusu Festival.
Bukusu Festival.
Because nilijaribu Luya Festival na ikakuwa ngumu sana. Check.
We
Ama ataniongelea you guy kwa pod yake.
mbo
No, kuna watu wananicopy, they are copying me, artists. They are copying each other na wananichimba. Check. What I normally say about copying people.
nani huko We ndo nauliza mbona hamuunganangi? Why is it so hard for you guys to
Ati mwana muunganangi.
si mkuje pamoja?
Kwani ni mimi, bro?
Si uanzishe uunganishe kila mtu.
Mimi? I me, I'm not the most Luya Luya you.
Ai.
Mi ni Mluya. Mi hata sijui kuongea my own language vizuri, you guy.
Walai.
Yeah, but
Sasa unaweza kuwa organizer behind the scenes.
Si ndio hiyo ndo wewe ndo the best person to do it. Juu hauongei any of the sub languages but we ni Mluya.
Sasa wewe ndo una negotiate deal.
I don't think Luyas will unite behind me.
Zi what are unite msee?
Labda msee kama Mulamwah hivi. Some Lunje fella. Ama just
Sura yake inakaa.
Na Sisevia achukue hiyo docket.
Savior, you guys. Savior ndio mazee
Mazee, Sevia okoa tribe.
tunaweza simama nyuma yake, pause. Na wewe ni Mkisii, right? Ah, he's a you guy.
Kuna Kisii Fest by the way, kuna.
Kina nani washachukua hiyo kitu?
Oh, Mkisii ni Mkisii.
Akina Victor.
Nyata.
But do those things make but do they make profits?
Na ina grow vizuri, ina grow vizuri.
Unajua hizi events zinaweza kudanganya.
Zinaweza kudanganya by the way from.
Like from the outside they look very juicy, but
I think pia mimi nataka kukalisha Tipsy chini nimuulize hiyo swali.
I think maybe in the long run like unazitumia sasa zikuwe kama stepping stone, uonyeshane uko na
yeah. So labda unaitwa mawedo za Wakisii zote.
sasa kitu kama hiyo.
'Cause you guys kuhire hiyo tent alone, haya sound, stage, you guys
Mita.
Artists.
sijui screen huko nyuma.
I think the whole setup inaweza chukua 15M.
Yeah, probably. I wouldn't be surprised.
Artists.
Uliona nini iliingia maji?
Nini yo?
Meru Festival.
Mbona ni watatu?
Sijui wali postpone. MC Jesse niliona akiannounce. I think he's one of the guys.
Oh, yeye ndo alikuwa the brain behind it.
I don't know if he's a brain, but he should be one of them. Niliona wase wameandika hapo kwa ma comments ati refund us our money. Because hao wamesema wameipostpone to April.
Now just date. April next year.
Yeah, but hao wase wanasema si tusha buy tiko sahii.
What?
But I think some of the guys walikuwa wamebuy tiko ni ma Samaboni wenye wamekam Kenya. And then now these guys are postponing. Eh?
Ah.
So headliner DJ kwa hiyo Ngemi was a white chick.
Oh, for real?
So imeleta shida sana.
How?
Ndo watu wanauliza.
Oh, imeleta shida.
Like hatuna any local DJs.
So what was the explanation?
Hawako explain.
But alikuwa anacheza local music. Nini za Kisapere ama?
Za Kisapere.
But niliona Kibunja akiimba tu ngoma ya nani, Jua Kali. I think they mix it up.
Nini wao mix? Nini by the hata Charisma I think ashaipiga Ngemi.
Oh, okay. Ah.
Na Charisma ni Mlunje, si ndio?
Yeah. He has Luya charisma. Alichapa boy fulani kofi, huyo msee hajai recover mpaka leo yule.
What?
Unaonaje hiyo ni kukua mpro Charisma alichapa msee kofi?
Eh, bana.
Walai.
Tuambie story, tuambie story.
So mse si ni story ya kitambo kiasi. Mse anaitwa Eli Mwenda. Ule mse wa nini, hiyo podcast ya mademi inaitwa nini? Man Talk.
Oh, huyu jamaa alikuwa anakuja two grapes at times.
Oh, alikuwa anakam. Enyewe two grapes inakaa boys.
Alikuwa anakuja.
Sijui ni alikam Laugh Bar once. I remember.
Jamaa si mrefu, mlight kiasi.
Yeah, some light guy, very well curated.
So aliacha kupiga podcast sasa.
No, sai amerudi, alirecover.
Na hiyo mkono imezichora bado.
Charisma niliona juzi amebuy ki Mercedes, bro. Yeah.
Charisma na dishi fiti ni kama.
Yeah, I think those guys, I think hiyo Kodong clan imeshika.
Kodong Clan ni hatari.
But sasa wanagawana doa se wangapi, you guys?
Up to 12.
Eh? So mkilipwa,
Na hivyo bado kuna wase maybe behind the scenes.
Soul, Costa,
oh, unawajua? Costa pia kwa Kodong clan.
Yoaya. Costa ako Kodong.
Hey.
Yoaya,
Eh, nani?
Charisma.
Watenda wawili.
What? Na wale nani wa huku waka Matata wa yuko.
Watenda wili. Hii wangeingiza Matata hata mimi ningetoka hiyo Kedong. Mnalipa 120K, unaenda home na 6K.
Mna divide.
Eh? But imeshika hiyo Kedong clan.
Imeshika mbaya sana.
Yeah. But I love to see it.
Wako firi sana.
Guys, I love when artists start making some good money.
Good money.
Juzi nilikuwa pale roast fulani, I think ilikuwa roast ya which roast? Kuna roast fulani nili host ama nili. Hapana, ilikuwa ile yenye wenyewe mlipiga na kina Bash.
Hiyo ilikuwa ya huyu dem Wahaga Kamene.
Hapana, before that one. Yenye Bash alihost.
Ah, hiyo ilikuwa
Soul, Ben Soul.
ya Benson.
So mazee nimeshuka stairs, I was going to my moti. Mse fulani akanisalamia. So I looked up, ni huyu mse anaitwa Vaite.
Vini Baite.
Yeah, bana. But then shout out to him, but Nikamsalamia, I'm like, ah, vipi, ah, fiti fiti nini, blah blah blah.
Top G, top G. Kamwambia come pod, come tupige pod.
Obviously.
Umse mwambie kila mzee hivyo.
You guy aliingia Mercedes ingine hapo, you guy.
Nzito.
Hey, you guy nilibambika sana mno. Cheki mimi. Hey! You guy, mimi naanza kuchana veve.
Sasa hauwezi elewa.
From next week on Monday mimi niko veve yangu yote, you guy. That is the key. Wewe unapiganga veve? So unaona sasa ungekuwa America. You guy, unafaa kuanza kupiga veve from next week, you guy. Cheki ukiingia hiyo place na taxing big, cheki. Huh? Check, no, I'm giving you the visa. I'm giving you the visa. We bana, back to you, Maze. So me think, eh? Mse maze anaisha sana, you guy.
Mzee.
Utafanya mse achoke, you guy.
Sasa ungeambia mzee hiyo story ya America bana.
Ni joke. Azi. I'm kidding, you guy. It's a comedy podcast, you guy. Where? So but you'll be around now for a while, eh? At least ukiji recalibrate.
Yeah. Yeah, of course juu hiyo si kitu yenye una recover mbio mbio hivi.
But ujaribu kuenda tena.
Yeah, he's you guy.
Eh, juu inakugonga unadhani umerecover, umejicompose.
But at least umeongelea. Hiyo yangu sijai recover mpaka leo, bro.
Ai, ndo na feel miaka ngapi?
Pesa ama
Many years. How old was I? Ilikuwa 2012.
ujai recover hiyo pesa ama emotionally?
Emotionally, you guy. Alafu unajua nilikutana nani nikitoka hiyo place? Ex wangu, bro.
Yeah, alipata.
Yeye alikuwa anaenda job. Alikuwa anafanya job pale UN.
Zimeshika kinikia red hivi.
Nilimsalamia na hey, cheki niko fiti.
Ki rejection.
Cheki.
Hey, he's a mess bana.
Nikashindwa hata mimi nifanye nini hiyo day.
Unajua mtu akitoka hapo akiwa amepewa, anakuja hapo ni kama anadai kuonyesha lakini hataki.
Pia mimi naonyesha.
Ameshika, ameishika.
Mi yangu si ati staki.
Anakaa ni kama ako emotional. Thank you God.
Kuna boy fulani alikuwa amevaa hata military fatigue za America.
Thank you God.
I think he was one of those Kenyans who went to the US Army, yeah?
Navy Seal, eh.
You guy alipewa karatasi ya red, bra. You guy sio wanakuanga wazii. Mnafikiria Lunzi ni mzii, you guy?
Hao ndo wazi.
Unajua Lunzi?
Najua Alunzi namjua vizuri sana.
Yeah.
Unajua Alunzi?
Yes, tumekutana huko Churchill.
Ai.
Si ni huyo jamaa ako na nywele yenye iko rough rough hivi.
Aliwahi kunyima show?
So duaje?
Ah, nimenyiwa sijawahi piga Churchill.
Eh.
Eh, nimeenda enda audition huko but sasa.
Wasanii kadhaa wana hate Lunzi.
Alunzi ako na maheta hapa.
But yeye like hatujawahi kuwa na encounter na yeye. Mse mwenye nimewahi kuwa na encounter na yeye but alikuwa kind kwangu. Alikuwa anaitwa Ndisi ama whatever.
Ndisi.
Yeah.
Najua Ndisi. King D.
Yeah, huyo DJ King.
King D. Ako wapi huyo boys?
Ndisi nilimwacha Lions.
Si ana acting na hawa si wanaitwanga aje?
Heartstrings.
We should get DC on this podcast.
Heartstrings.
Ni mnoma sana kuact.
Ndisi ni mfani.
Eh, Ndisi huyo.
Yeah. Sijui venye alifika kwa meza though.
Ni ala mimi sijui venye Ndisi
Sijui corruption gani ya Wakamba ili happen hapo.
but ule mzee ni funny, very funny actor.
Yeah, it's very funny, yeah, very funny. But they umeni remind, I'll look for that guy.
Kuna dem alikuwa anaitwa Maureen.
Maureen?
Maureen.
Maureen hata kuwa mtu wa meza. Ule dem.
Niliwahi kutana na yeye sasa, aliwahi ni audition.
Ah, huyo dem angefaa kuwa audition,
Wallahi,
Ushaisikia ati
you guy.
aliwahi ni audition.
nani walikuwa wanadanganya watu wao ndo wako meza?
Na huyu jamaa anaitwa aje? Huyu jamaa anaitwa aje?
Kina Nick Big Fish.
Oh, eh.
Jamaa mwenye pia amewahi ninyima.
Unaenda unawapea mistari, unawapea mistari, wakwambia enda home.
Huyu jamaa wa sigara anaitwaje?
Beri.
Terence.
Ber. Eh.
Unafanyanga nini ingine?
Eh, aliwahi ambia msee rudi shule, rudi shule usome.
We ni automotive engineer. Sasa fanya hiyo.
Cheki, unaweza pata visa.
Huyo DC whatever alikuwa nipee show, lakini huyo jamaa akaninyima, huyo jamaa wa sigara huyo.
Enda huko majuu. Beri.
Mi nishainyimwa na Terence. Alunzi sijui mbona alikuwa tu anani like you guys.
Hata mi nasikianga wasee wakisema ubaya wa Alunzi, mi nashangaa. Ah, sioni.
Eh? Mi alikuwa nani jenga.
Funny enough, hata mi Alunzi hey.
Hey, you guys, shout out to Alunzi.
Big shout out.
Alunzi mazee wase walikuwa wanafikiria mi umlipa ama kitu kaa hiyo. Huyu msee alikuwa ananiweka kwa mashow, you guy. He really believed in me, huyo msee anaitwa Alunzi man.
But kitu nilinotice, unaona huyo msee anaitwa Alunzi?
Like
Hujua kuspot talent.
Oh yeah, he's good, huh?
He's good.
Ah.
Anaweza spot kitu wasee hawaoni.
Yeah, 'cause mi yenyewe wasee wako naona. Hata mi sikuwa naona.
Wewe uliingia hapo mwaka gani?
Na unajiuliza mbona amepewa huyo msee, to be honest.
Yeah.
Na yeye anasimama na yeye na anasimama na yeye.
Anasimama naye hata kaa dana jisikii na stori za
Na wewe uliingia hapo mwaka gani?
Churchill Show 2013.
What?
2013 ndio nilikuwa hapo.
Zilikuwa naona hapo ukihost.
Uli air lini?
Sikumbuki nilia lini, but ilikaa kaa kabla ni air. 'Cause kwanza niliingia nikaanza kuhost. It took me a while to find the area I'm good at. So when nika discover I'm good at hosting, nika stick hapo.
Walai.
Mpaka nilikuwa na salo, you guy. Sasa walikuwa wananipa finje per month hivi.
Ah, yeah.
Alafu mazee nikimaliza kuhost naingia huko nyuma kudishi makuku za kani.
Kwa ile tent fulani yenye ni ya kina mzai pekee.
Eh, bana, you guy.
Na nini ili happen
Mazee tulikuwa
Cheki mimi, cheki.
sasa?
tunaona huko kwa hiyo tent tunasema kweli.
Cheki.
Na nini ili happen sasa? Juu kuna time yenye ulifika ukadisappear.
Alafu tent.
2017? Si nilitoka?
Mbona ulitoka huko sasa?
Pia as in show ilianza kuzunguka, sijui tunaenda Kisii, you guy. Kisii kizungu haiwezi, you guy. Eh?
So guys, the other day, I was going to
Yeah, bana.
I was commongering.
So but nilikuwa napiga kama crowd work pia huko.
toka hapa.
Nilikuwa naingia kwa audience. Naingia naanza kuchongoa si kwa audience. Sawa sawa, kamera wana jam. Cheki shida manuni akai kwa stage. Unajua wanataka ukae kwa stage ndio wakurecord.
Nani? Kina Irosh.
Like lights ziko hapo. Eh, kina Hirosh and all those other knickers, eh. Alafu nani alikuwa ananipendanga?
Nani?
Huyu msanii anaitwa Ketile. Eh, mzee alikuwa anachoka na mimi eh bana.
Kitili, Eric Kitili.
Huyo ndo producer wa show.
Eh, producer.
Mi na Nino nilikuwa shangaa tuliulizananga nini naye.
Nani?
Irosh.
Oh, ule cameraman. Maybe hakuwa tu anakupenda hivi.
Ama ananipenda. Mazee nilikuwa nasikia. Kwanza ile tukipiga show ya Sleepy hapo hivi, yeye ndo alikuwa saka, yeye ndo alikuwa director huko. Mazee niambia kuna time.
Oh, yeye ndio alikuwa director.
Mazee kuna time aliniambia niko down, mazee hata mimi niliona yenyewe. Hiyo time leo nilikuwa nimeamua ina quit.
Shida yao say the goodness with Alonzi alikuwa anaona even if you see the fact that you bomb on one show haimaanishi you go down.
Yes, ndio.
All right. So you have to look at an artist wholesomely, like unamwangalia in maybe 1 year ama 2 years. All right. Lakini kuna wase wanakuona tu hapo at face value.
Amekuwa ki
Alafu pia na feel nani alikuwa na lack a wide perspective.
Nani?
Huyo Hiroshi.
Uh-huh.
Like we umemchekesha yeye. Like mi hujanibamba mimi, so hutabamba anyone else.
So yeah. Alafu
Alafu anakuona ukiwa hapo kwa meza. Hakuoni ukiwa stage.
kwani alikuwa angakomeza huyo Hiroshi?
Kwa hiyo meza ya huko nini? Wazee alinivunja moyo huko Ashaki venye Sleepy alianzisha hiyo show yake.
Wapi? Oh, ilikuwa regular show ya kila wiki. Na mbona wase walikuwa na
Alafu ule msee alinibo. Ule msee anapigia Sleepy kumwambia, so kijana umeniletea.
huyo mzee alikuwa na
Mimi I think hakuwa tu ananipenda, sijui mbona.
yeah, he's a you guy.
Ay, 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 ay.
You guy ungepata huyo mzee kwa visa kwa embassy ya America.
uko down.
Nimpe reject.
Ah.
Ay.
Yeah, man, I know about Churchill.
Kuna siku zenye unaweza ambiwa uko down naingia 2019, 2018, 2019 na sikuwahi kanyaga.
Wewe ulienda Churchill show lini wewe? Yeah. Yeah.
Nilijaribu LD Ngong.
Yeah.
Ah, nika give up, nikaacha sasa.
Yeah. You guys ujaribu nini?
Na COVID ikakuja ika.
Pokot Festival hiyo labda tips.
Si unajua na meza hiyo.
Cheki mimi ngala torto siling mut. So wait, tell me about the Pokot Festival, mazi.
Maze, by the way nilikuwa na staff. Nilikuwa na staff Pokot Festival. Unaona mnasemanga wa Pokot haina, mimi sikuwa expect kuona madem.
Wapi hapo?
Huko kani?
Kwani isha happen?
Isha happen.
Eh.
Oh, yeah.
Hey! That thing ilikuwa huge.
Ilikuwa bigi. Seriously.
Huge. Hey, Tipsy ni hatari.
Kwani Tipsy alipanga solo? Ama alipanga tu ma vendors nini nini?
Walikuwa wanne. But hiyo idea ni yali conceive juu.
In the committee, eh?
Nakumbuka Tipsy akiniambia hiyo idea tukiwa kwa Jivanji.
Ah.
Tukiwa tumekaa sijui tulikuwa tunangoja nani.
Ah. So ati ilikuwa imejaa?
Hey! Mbaya sana.
You guys, that's crazy, you guys.
Hiyo Pokot Festival ilikuwa nzito.
Ah.
Then manani au mapolitician wa Pokot wakakuja mazee. Watu walikuwa na land na mandege.
Yeah. You guys, that's crazy, you guys. You guys uanzishe nini? Ruai Festival.
Ruiru Festival. Itabidi sasa nianze kwenda kwa clan yetu.
Mi nitaanzisha Kitengela Festival, you guys. Eh?
Kite Fest.
I don't think hizi vitu zita last for long though.
Why?
Eh, ni kama hizo ni vitu seasonal zinakuja hiyo wave.
Ama?
Juu ni kama kuna hiyo wave
You don't?
Okay, I don't know.
ya hizo manini.
Maybe it depends how you curate it. Because how will it survive year in, year out?
So unaanza kuingiza wazungu wa headline. Wakwe ma DJ.
Wakuima DJ.
Ah.
Cheki mzungu pale DJ Case. Cheki DJ Case, you guys. Cheki.
But hiyo ni kukuwa progressive ama nyi maoni yenu ni gani? Juu mimi sijui what to feel about it.
Was the mzungu DJ the only DJ?
Sijui whether I like it ama
Ama the other DJs alafu akakam?
she was the headliner DJ, so there were
Yeah, then that's not a problem. Si ni headliner.
Yes, ndio.
Amekam ku headline, si oh sasa amepiga.
Wamekuja kujaribu ku give a different test.
Alafu alikuwa anacheza ngoma za Kisapere.
I don't know. Yep.
Yes, that's a nice mix. Labda I think organizer walikuwa wanasema let's try and make it look fancy but local at the same time.
Kwa hivyo ni a good thing.
So we invite this white person lakini anacheza ngoma za Kisapere.
Jumi
Maybe that was idea alafu ika backfire.
I didn't know what to think about it. Niko like, I don't know.
But there's no Kikuyu serious DJ.
Kuwezi kosa.
Yeah.
Kuwezi kosa.
You guys DJ one man guitar. Anaitwaje mzee wa one man guitar you guy?
Nimeona hiyo gari yake hapa nini.
DJ Karwimbo Mukorino.
Na ule mzee wa one man guitar anaitwa? Ule mwenye anaimbanga mangoma zingine you guys angono.
Sijui hiyo jina ndo. Tunaweza check.
Mike Rua.
Ho.
Mike Rua, you guy.
Hey, that guy is dirty.
Mike Rua alipiga hiyo show.
Sidhani.
Hiyo msee amekulia hiyo career yake you guy, yake yote.
Mike Rua ni unhinged. Ule mse.
Alafu yeye si ka Kodong Clan, yeye anakula hizo do zake solo.
Solo. Solo.
Hii Kodong Clan wanaenda home na 6-5.
Huko Kamakis ukipitia weekend unapatanga ameweka maposta zake kwa maklab mingi hapo hivi.
So can you imagine if he's charging maybe 40K?
Nao wasio wanauzanga aje?
So ndio nasema imagine.
Si 40 basi.
You think it's
Tuchwani.
tuchwani ni mingi you guys. Tuchwani.
Bia.
Roabe basi.
Unaingia una redeem beer.
Labda ana charge labda maybe so during high season. But me I think ana charge kama maybe 50 60. Alafu anapiga many clubs.
Club mingi.
So in a night mazee anaokota labda so sita you guys. Eriko mazee kitambo when I used to hang out with him, Eric Omondi the comedian. Because his manager was my friend. Hiyo msee on a weekend alikuwa anaweza tengeneza hata so 8.
Waudo. Waudo ndo alikuwa manager.
Hapana, boy wangu hiyo Eric. Yeah. Unajua boy wangu anaitwa Eric Omondi. Alikuwa manager wa Eric Omondi. Yeah.
Like alikuwa anatumia model gani hiyo like?
Oh, Eric mwenye alikuwa hapa ndo alikuwa manager wa Eric. Oh.
Kitambo, kitambo.
Walai.
Yeah.
Hey.
So you guy on a Friday anapiga gig mbili. Eh? Sato anaweza piga kaa tatu. Alafu Sunday apige zingine mbili you guy, ama tatu.
Alisha 800 a weekend.
So anaenda anatoka hii anakimbia hii anakimbia hii anaacha Freddy hapa. Anakimbia hapa anapiga ingine. Like he had some two guys wa kushikilia.
Mbona si hatujafika hiyo level maze?
Hiyo time Eriko, first of all, Eriko was the headliner every week on Churchill Show. You know how big that was? Those days there was no social media, sijui Instagram. Those days ukionekana Churchill Show, you're the star, you guys.
So all eyes on you.
Eh?
Yeah.
So all the gigs, you guys, you're gonna get all the gigs. Because when you unaonekana. So ilikuwa yeye na Churchill wanapiga hizo gigs. So these guys started growing, kina YY, kina Chipukizi. So they also started doing these major, major gigs.
Sleep. Damn, hakuna mtu nakuwa nimeheshimu ka Sleepy.
Kwa nini?
Yule msee alikuwa idol wangu nikiwa mtoto mazee.
But ni mnoma mse.
Hapo nikikuwa mkubwa nikawalk na yeye.
Yeah.
Mazee time yangu ya kwanza kumuona tulikuwa Naivasha. Alikuja akapanda stage akainua hiyo audience. Mazee nilikuwa na feel ni kama hey!
You're like, this guy is a legend.
Damn, hey!
No, but he's really good, that guy.
Sleep is really good.
Crowd work and working an audience is really, really
Kila kitu.
Ni ukweli.
good. Yeah.
Anajua kumove audience mbaya sana. Mazee, lakini kwani
Lakini mbona anakuanga ni kama underrated?
Na saa hii ako wapi?
nika huku underrated to some extent.
Mbona?
Then me feel Sleepy ni the one person. Unajua Sleepy nimekaa naye kwa nini? Kwa rooms tukichonga. Sleepy ni the one person mwenye na feel ange take game to the next level.
In terms of, say, Churchill show, Churchill like moves.
Unaona hizi spaces tumecreate hizi akina Stand Up Collective, Punchline. Mi na feel Sleepy angeingia hizo rooms. Juu alikuwa anaelewa hiyo comedy vizuri sana. Angekuwa big enough kuleta the light to hiyo pande.
Me, I think at because Swahili is big. Me, I think he had the capacity, and he has, I think, to create another. So unajua, you just need consistency.
Si alijaribu Ashaki.
Ndio nini ka happen?
Hao walikuwa wanajaribu on a very expensive level.
Oh, angeanza somewhere chini.
Yeah, you just start small and grow. Lakini ukitaka kuanza kama Churchill, because I remember they used to do shows mazee wanaweka ma screen. You guys, those things are too expensive to sustain. So unapata wamepiga wasanii hawajalipwa. So unakosa hiyo moyo. Si umeorganize mashow, you know how hard it is.
Eh, si ndio? Eh.
And as we do it bare bones minimum. So doing it sijui screen sijui nini, eish, that's too much.
Si sustainable.
Chukua tu mic na hapo piga show.
Palette.
Good.
Yeah. And then you do it long
Na agree, na
Let's go.
enough.
agree.
Yeah.
Ushawatch nini yake ya Love Festival fulani hapo yenye anapiga na kizungu? Sleepy. Yeah, ule msee.
Ali murder.
Ule msee alikuwa anajua nini anafanya.
Yeah, he's a beast, that guy.
Na saa hii ako wapi, like anafanya nini? Juu sijasikia story zake sana.
Last I checked alipata mtoi, akaoa, I think akasettle down. I think nikaka kwambia nyinyi na hii sanaa yenyu mkwende huko.
I think he used to do children events. He puts together gigs za watoi.
Za watoi.
Niliona sijui amenyoa dredi, sijui he was being baptized.
I don't know. I was baptized sijui nini nini.
Juzi juzi. We bana, what happened to Desagu, you guy?
Au ni Sleepy na Desagu wanashinda pamoja.
Yeah.
I don't even know what happened to Desagu mazi.
See, the last niliona alikuwa na, that's the last I saw.
Mi niliona akichangiwa pesa.
Very
Alipewa kimita. Alikuwa anakaa msafi msafi yule.
Mazee mi sijui tutafanya nini? Msanii akifika juu asiwahi rudi chini financially. Juu ni very sad, msee alikuwa Desagu
Yeah.
Very promising.
alikuwa massive.
Alikuwa big thing.
Alafu sasa tunamchangia how? Ama ni financial literacy hatunanga?
I don't know, you guy.
Juu kama mimi sasa ukinipea mita
Utaikunywa?
sitaikunywa but sitajua niifanyie nini. Itanishake kidogo.
Cheki. Cheki, mimi nilikuwa naanganga slip ya kiambiani na nikabona kiwa record.
Okay, maybe si mita, acha tuseme mita 20 bas.
But unajua mita itoshi, you guy, to change your life, you
Mita itoshi.
Eh,
guy.
Ndo nimeona.
hiyo inaweza kosa kuchange life yako.
Acha tuseme mita so.
But it doesn't mean you waste the meter when you get it. You just need to, cash flow is better than cash. Eh? Like the cash coming towards you is better than you getting a meter once. Because you see your life is going on.
Sure.
So I think ni just what we were discussing jana, like learning how to manage your cash as you go along.
Financial literacy wase wanahitaji ni mbaya sana.
Yeah. Alafu ku upgrade lifestyle yako vi crazy.
Ama immediately before hata
Yeah, so umepata mita, ushahama uko Kilimani, you guy. So 150K umelipa deposit 150, I mean 75K ingine umelipa sasa rent.
Ni katuchwani kameenda.
rent sasa.
So umebaki na 750 and then you're like, "Hey bana, me I cannot panda nini."
Tuchwani imeenda, kwani unalipa rent pekee, ununui vitu kwa nyumba?
Si ndio nasema, si ndio tuna calculate hiyo mita the way it can kuisha haraka.
Ha, hiyo maybe hiyo ni kidogo hata.
Yes, ndio. And then you decide, mi siwezi panda ma 3, you guy. Mi wacha ni chukua kagari.
Kamoti.
You guy, after a while mazee hauna ene bra.
Tunakuchangishia.
You guy una come na ma idea.
Mazee mi I know someone who fumbled 25M.
Uliona huyu celeb mwenye anasema achangiwe pesa ya mafuta? Huyo dem.
Eh?
Eh, kuna dem amekuwa Facebook.
Ati nini?
Wait, alikuwa anasema aje achangiwe pesa ya kununua gari.
Oh, that's a famous used to be a presenter. What's her name? A gospel presenter at Inooro. Big in the Kikuyu nini
Eh, nini?
Sako ama whatever.
So
Then I think pia she fell off.
yeah.
So anasema alitoka Inooro.
So alitoka Inooro.
So anasema achangishiwe mado.
Za?
Abai gari.
Ya nini you guy?
Sasa hiyo ndo reaction wase watu wako nayo.
Juu ni celeb. Hafai kusumbuka, hafai kutembea.
Watu wanamuuliza, What do you mean tukubaie gari?"
As in ya nini you guy? Ni ya ku biashara ya transport ama?
Sasa unaona hiyo swali umeuliza, ndo wase waliuliza.
Eh.
Like ungekuwa unatuambia Uber, tukupe upige Uber, ungekuwa na make sense, but tukubaie gari.
Eh. Exactly, yeah. Yeah. Alafu how are you gonna be fueling it?
Ufanyie.
So ilikuwa imeleta story ndefu nzito hapo. Then ni wale watu wa kanisa, so akifanyiwa nini anaanza mambo ya you know the Lord.
After consulting,
Oh, ni alikuanga gospel.
cheki. Na aliandika statement after consulting, I've decided.
Alikuwa analeta program ya church.
To do what?
Mchangie sasa.
Oh, ameconsult akasema wase wamchangie.
With who? Cheki mzee akijiconsult. So sinijibaie gari.
Ni kitu ilimwambia.
Kitu ndo ilimwambia.
Ati kitu ilimwambia hivi chukua 15 minutes kuload hivi. Cheki mimi cheki. We maze, let's wind up this podcast. Tumepiga how long? Ni saa ngapi hapo nini?
It's 1:39.
Oh, nafaa kuwasha simu mazee, kina Mangeli wanafaa kukama hapa hivi.
Ajui directions?
Wanajua lakini si unajua watanicall wafikiri nimezima simu you guy. We, kuna history ya Beth Wagner. Some white lady who's fighting with her. No, a Sapere lady fighting with her. Ni Msapere?
I think so. Of course.
She sounds a bit Sapere.
I think kila mzee ana assume tu ni msapere.
Of course. Of course.
But she sounds Sapere. Ama amekaa na Wasapere sana akapata hiyo accent. You never know you.
Wewe na wewe ni mimi unafanyia hiyo mambo?
You beaten me.
Unanipiga?
But you guy msee alimgonga na keychain, bra, you guy.
Cheki. Hiyo kizungu bana. Ulisikia venye alisema you beaten me.
That was bad. Huyu msee mazee ameleta ki nini ki Gen Z girl kwa keja you guy. Yeah, bana.
Wewe mzee wazee.
Na akafeel her place is in threat bana.
Huyu msee pia yeye awache you guy.
Huyo Beth Wagner anafaa aende ahaye ule bodyguard wa Sonko.
Beth Wagner, me stand with Beth.
Sasa angehaye ule bodyguard wa Sonko akuje amlimie jamaa.
Eh.
Hapa! Unaleta msichana huku nikiwa
Ah,
But
huku.
akipiga huyo mzee hivyo atakufa bana.
hakunanga, see there's supposed to be marital rights. You can't throw me out of the family home. But I don't know the nitty-gritty details of that story.
So alileta mdem mwingine hapo.
Yeah, kuna video niliona huyo boys alikuwa na kidem. No dem hata kwa embarrassed, alikuwa tu anasimama hapo.
Na uliona
Wazee,
Alafu mwingine anazusha.
huyo mama akibeba nyundo mzee. Akijaribu sijui nini.
When I was growing up, my neighbor was married to a Jango chick. Huyo Jango alikuwa anakaanga hapo nje. Her daughter was one of my best friends nikiwa mtoi. In fact, she's the first chick mwenye nishaipiga hug.
Ah!
Alini hug mazee nilisikia poa you guy. Alikuwa anaitwa Jody? Alikuwa anaitwa June ama kitu kaa hiyo. But you guy, the mother was nuts. Sijui huyo white guy alitoa wapi huyo mother you guy. So saa zingine they used to fight. So wanatoka hapo nje ya compound. Alafu unasikia mother akisema, "Kill me! Kill me!" Alafu ana kneel down ana. So unajua ukiwa mtu hizo vitu ni very dramatic, eh?
And traumatizing pia.
Anainua mkono hivi. "Take a murder me, I don't care." So madhe anasema wacha aende ajaribu kusolve hiyo sio. So mimi nastuka, I'm like, wacha kwenda huko utamaduliwa na huyo mother you guy.
Utaenda pia ulimwe na nyundo yenye haikuwa.
So this guy, I don't know what happened. During the day, mother alikuwa anachikanga tu makichana.
Akichana as in aki.
Yeah, babe. Cheki guy, cheki. Cheki. In fact, kuna siku yako kadem kaliniletea ka stick moja ya
Wewe madhe alibuy Mercedes.
zebra.
Umejua imetoka kwa story ya Maite.
Ah, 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 ah. Ah, we.
Oh. You guy hapo wenyewe niko nje. I don't know I'm slow like that today. I think angekaa kaa angebuy. But they had a nice house up in Spring Valley. Nice compound. Keja ilikuwanga kali ya white. But mchana mother kuchana bra you guy. Msee akikuja job sasa ni stories za kill me. Things zinakuanga zimeshika by that time. Cheki kill me! So hiyo ndio ilifanya sipendi stories za kuchana.
Hapo ndo ulianza kuchukia kuchana.
Sasa mimi
But I don't know where these white guys get these chicks. I'm not saying Mrs. Wagner is horrible. I don't know her story. But saa zingine unaonanga wazungu na madem, you're like, yo bana, where did you
Ai.
jana kuna mwingine walikuwa wanajaribu nini kuget past traffic na bike, ndo mzungu anabambika sana, piga nduru woo!
get nani we?
Wagner.
Jana tao like mzungu okay, Wagner mwingine sasa alikuwa na dem tao, so hiyo bike inakatakata manjia, Mzungu hajawahi ona kitu kama hiyo, anamebambika, anapiga manduru.
Oh. Oh, ilikuwa inambamba. You know these old men
Woo! Ndo dem anamnyamazisha.
from, say, Italy, Germany, sometimes even the UK, you know, you have a pension. So you calculate and see pension yako maisha yako itakuwa labda unaweza afford bed sitter pale London. Lakini ukikuja Kenya, you guy, na hiyo pension bado, you guy, you live
Ukikam Kenya. But
We ni king, like a king.
la vida loca, alafu unapata kadem, you guy, you start komonga, you guy, after popping some Viagra. Check it. Check it, let's give it some time to kick in. Check it. Unangoja kama hizo mabreak za Ofweneke, check it.
Stima inapotea inarudi.
You guy, inakuanga noma. You guy, kuna place inaitwa Gambia. Ushaisoma stories za Gambia?
Najua Gambia, the country.
Yeah, the Gambia, the country. So that place, mothers go there to get young Gambians. Unaona kaa wewe sasa hivi hiyo story iliingia mtaro.
Mothers.
Kama ungekuwa Gambia bado ungekuwa mafutani, you guy.
Ooh.
Because wamama wanakam, eh?
Kwani wako na nini hao wa Gambia?
Ni kaa wameform hiyo culture ya looking for young men in the Gambia to marry them.
Naona keep reputation mzuri sasa. Wako na good.
Wamama wakongwe, wazee.
White.
Yeah, white. So it's sort of sex tourism. So they marry those chicks. They obviously enjoy their wealth and stuff like that. Kuna documentary fulani niliona hata msee amejenga, you guy. Kuna mother fulani anakaa vizi lakini saa kuna do. Take it, mother, take it. I'm so happy to be here with my love. Take it.
Damn.
Tuishie Gambia, you guy. Hatuwezi nyima visa ya Gambia hivi.
Ni ukweli mzee.
Angalieni transaction.
Finally uta find closure after miaka ngapi from 2012?
Ah, you guy, man. Yeah, bana, you guy.
Ushaisikia hiyo story ya au white people wenye wanaletangwa huko Nanyuki?
Hizo ni miaka kama But work kama whatever.
Achana so kuna allegedly kuna a special unit yenye inakuanga Kenya ya unaona in case a successful coup happen.
Leo manini? Masoja? Uh-huh.
In case a success, nimesema allegedly juu ni
Oh, okay, yeah. Uh-huh.
mzee ameshtuka.
Hapana, nasikiza story.
In case a successful coup happen, kuna a special unit yenye itasaidia prezo.
Oh.
Iko made up of white people, iko backed na the UK government.
Uh-huh. Any president.
Kenyan president, any Kenyan president, so long as ana align na agenda za
Any Kenyan president. Oh. Oh, that's the story? Ah.
so apparently hao wase hukuwa madegenerates wa huko, ni marapists manini, wanaenda wanatrainiwa, wanakuja wanaambiwa sasa nyinyi hii ndo kazi yenyu kukaa hapa.
Oh, that particular group. Ah. Damn. Ah.
So kuna hii time fulani maandamano, unakumbuka ile ya 2024, kukaanza kutokea wase wamevaa mamask but wanaonekana ni whites.
Ah.
Uliona hiyo nini?
Z. But
Then allegedly wase wakaanza kusema ni hao wase.
oh yeah. Damn, you guy.
Juu sasa nyinyi imekaa ni kama mtageuza nini. Hao ndo wanakuanga the last line of hope for
Oh. Yeah, for a sitting president.
a sitting president.
Yeah, because most of these presidents,
Na ni wengi.
Si wengi but ni
elite unit.
elites.
So wanaweza counter.
Because most of these dictator presidents make their way out of these countries. So nakumbuka Bangladesh, huyo president alitoka, nani anaitwa mse Mobutu, kuna venye alienda, Idi Amin.
Wana sneak, wanatoroka. Hata huyu wa hii Madagascar.
Oh, Rajoelina. Rajoelina.
Pia huyo alipotea.
Alibebwa.
Yeah, I think so.
By then nimesahau story ya Madagascar. Some other guy was sworn in.
Madagascar ni country ndogo, hebu tu confirm.
Nilikuwa naambiwa tu huyo president wao ni kama Churchill akuwe president huko.
Alikuwanga DJ.
But sasa ni akona hiyo clout ya
Ni kama nani, DJ Tofaz.
ule DJ Wangemi
Cheki, welcome to the stage to take the oath, DJ Tofaz.
to the bag.
Cheki anatokea na mademu wa the bag. Cheki. Cheki.
Ni ukweli alitoroka.
Hiyo swearing in inaweza weza, you guy.
But akona mbaya sana.
Hmm?
Akina Azziad ndo wako pale kwa podium.
Mazee.
Sasa kama the bag.
You guy bana. Ukitokea kudanza unaangalia miguu zako. Cheki. Ah! Size 5 and above Z. Hapa ni 4.5 and below, you guys. But then unajua the bag ya Mara ishatokea, you guy.
Nimeona episode, si wametoa episode 2? Mimi nimeona episode 1.
Oh, ni mbili.
Umeona the bag version ya Wakisii?
Kwenye mkoba.
Ile ya nani? Ile ya Victor Nyata.
Inaitwa ege kabu, like kikapu.
But you guys, what do you think of those jokes? Saa zingine hizo majokes hunichokesha, bro. Eh?
Kikapu. Oh, ni jokes eti ni nini?
Ah, ni ukweli iko. Like iko, naweza kuonyesha.
Ile ya Victor Nyata, ile sketch.
Ah, si sketch, like kuna program kama hiyo.
Oh, the bag. Lakini ni ya Wakisii.
Lakini sasa wameiba hiyo idea, sasa wanaifanya.
Oh, oh, lakini wanaita vikapu. Na mademo wanakaje? Kwani wameleta ma open mic? Mademo open mic. Check it. Remember, it's an open mic. So it'll be different types of,
And we are trying new bits.
And remember, you are not paying for this.
Ati madema open mic.
So kindly don't heckle
Ah.
yeah.
and be kind to the...
But hebu nione you guys. Labda mtu anatupanga bra you guys.
Ati ma open mic.
Ah, si hizo jokes zangu.
Eh?
Si hizo jokes zangu. Acha nikuonyeshe.
But my open mic is wild, man.
Ege Kavu. Something of the sort. Ege Kavu edition.
Ati the? Oh, ege kavu.
Yeah, see this shit.
Lakini hebu imute. Tutapigwa copyright strike nyingine ya aja baba.
Heke kavu.
DJ Reels. But it's actually a thing, you guys.
Ndo hii hapa. Unaweza fungua, ndo hii hapa, unaweza maximize.
Heke kavu.
Oh, okay. Yeah, but kuna madem you guys.
Ah.
Eh?
Na kuna sasa yenye iko na watu wengi kuliko hao.
But that si open mic you guys. Kuna mmoja hapa mbele mazee ameweza.
Ni ma headliner.
That my line. Hawa naingia punchline direct. Yeah? Ah, you guys, inaweza you guys. Take back
Yeah.
Your words.
my words. Take yule you guys.
Unaweza ongeza light uone bana.
Yeah?
Hii ni mali bana, shit.
Ah, but still.
But mangoma ni za Kikisii.
Acha kuongeza light.
Like, okay. Ni ngoma za Kikisii.
Yeah. Guys are going tribal. You guys, sijui Luhya Festival, Ege Kapu.
Sahi kuna hiyo wave.
Yeah.
Sahi kuna hiyo wave.
Oh.
Maybe in the next few years it has
But it's not bad.
Yeah, it's polite.
slowed down.
It's not bad. Bora wase
It's polite.
Ndo irudi.
wajue ni fiti kuheshimu tribe zingine.
Yeah, true. Yeah, I think it's a good thing. Wait, bana, let's close it up over here.
Of course.
Cheers, guys, for coming through early in the morning.
Yeah, mazee. Yep.
Ah, it has been fun.
It has been very random, but at least I took give up.
Tumejibamba sana.
Mazee.
Yeah?
After stima kwenda na kunyimwa visa.
That's why you guys shouldn't give up going to America, you guys. Yeah, bana. Me think you should ng'ang'ana. Kuna wase wameenda hapo mara kadhaa, lakini
Yeah, ni kweli na kameka.
ama tuombe Trump pia atolewe, you guys. Yeah?
Wallahi, wallahi. Huyo jamaa aende bana.
Warudishie hao say woke. Hao say woke wanataka kila mtu aingie America, bro.
Hadi yes ni immigrant like from lineage like ukirudi.
If everyone in America, you guys, except for the native
So I make sense.
Red Indians.
Americans.
Au natives.
So what are you up to for the after, you guys?
Mi naenda town mkutano hapa na pale.
Uh-huh.
Yep.
Uh-huh.
Then I call it a day. Nataka tu kukaa kwa nyumba for a whole day bila kudu kesho.
Umechoka, eh? Oh, kesho.
Kesho though, eh.
But you guys umepiga kazi. Mse alikuwa naye radio jana.
Ni ukweli amekuwa na very hadi Friday.
Alafu leo, you guys, shout out to you guys. Hivyo hivyo, eh?
Hadi Friday ama ilikuwa siku gani?
Friend ndo tulikuwa naye radio pia.
Okay.
Na saa tu ulikuwa unadu?
Sasa nilikuwa nimeenda wapi? Gatundu. Ni Sato nilikuwa Gatundu.
Tulikuwa na wewe.
Tulikuwa na Sato?
Ah, sio ndo unaniuliza, si tulikuwa na wewe.
Oh, kuna sijui.
Hey!
Tulikuwa na wewe.
You guy, you're a funny guy.
I don't know, Sato sijui
So mulikuwa naye?
sijui.
Mtu anakuangalia anashangaa mlikuwa naye wapi? Cheki.
Tulikuwa na wewe kweli. But point ni I have not rested in a while.
Yeah, maybe tomorrow you should take it easy. You guys job work kulienda? Iliingia mtaro ama?
Kugumu. Haikuingia mtaro but ni kama hawataki kuniona tena.
Ah, mtaro?
Kwa nini? Ilisha? Ama you'll talk about it one day.
I'll talk about it one day.
Yeah. Haya, sawa you guys. Wewe kujanga if you're around, wewe kuja tupige hizi vitu. Na we pole bro, you guy. You guy usijali, America is a fucked up place for now until we get the visa. Hata Europe is also an option.
Yeah, sure.
Yeah. But shout out to the Nzigas. Holla at these guys, especially when you're diaspora and you've gone through these application processes. If you want to give advice to a brother, they can reach you up still. Ezra Keros at?
Of course. Ezra Keros everywhere.
Oh, okay.
Na pia mnaweza check out Comedy Store.
By the way, you guys, you have a YouTube channel.
Inaendelea ku.
Tell me, what's your YouTube channel about?
Yeah. Well, Ezra, it's a comedy.
Keros. Okay.
Yeah. Na posting hizo jokes na naambia watu in the streets.
Piga.
Okay. Yeah.
Then some of my sets, reactions, social commentary and such stuff.
You guys, hivyo hivyo, endelea kupiga, you guys. Yeah.
Yeah, na imeanza kugrow.
Very promising. Na by the way, niko na a friendly football match on Jamhuri Day.
Okay.
Yeah, mnaweza kuja.
Oh, okay.
Yeah, itakuwa hapo Parklands.
Oh, okay.
Itakuwa fun sana.
All right. So I'm sure details on your page.
Yeah.
Yeah. Na wewe nini zimerudi?
Nini hizo?
See you guys on the next one. Remember to become a member of the podcast from $1 for early access to episodes. Then we have some sketch stuff that is coming up on this channel. But meanwhile, see you on the next one. Bye bye.
Woo!
Alafu poleni kwa chaos kwa hii podcast. Stima ili lost.
But imekuwa.